Korwa chinsa echi chia bono iga, onye chiaragire chinsa chingiya sana chia bono mogaso, timanyeti ng'a nkwagenda esabat, Sabbath day, ase at a place I know Sabbath negendererete. Naende buna riria mambia nabatebia ase Facebook ng'a nabasabere esabato engiya, naboria abankwanagete ng'a monyare gonkonya omonto orankonye designing eh, nkorigende omonto designing buya sana, orakore ebinto biria bitakonyarekana bas sababu abanto nkore mbare nkorarora aria ase chipara ase togoeta, gwasang'ina bagochora buya sana, yeah, so nabeka aria ebiasara ng'a nintagete ko omonto ome ebiasara, oyo omaete gochora buya sana wale wachoraji buya sana.
Yawezekana kupitia matatizo.
So another time tutaete gokwana naye aiga ase embeo yetu ya Facebook pamoja na YouTube, eri tonyare gosanga naye rero being a Sabbath day, tonyare gosanga naye abere atato, na kero kende nkoboria maswali manye ng'a nkwagenda gose tochieti. Abanto mbare bakorabuta nyomba bosa, abande kwa abagaka bagoteba ng'a omonto abarachete. Tomingo kerigereria ekegusii ng'a okobaracha nara ng'a bono iga andama, ante bobe ng'a bono obarachete isiko otari kogenda ekanisa, baitu lakini na ekegusii, na ekegusii sana,
Muite Yesu katika hali yako.
buya sana.
Bwana, sema neno moja, moyo wangu upone.
Eh.
Yesu,
Yes, akoro kuvini vini the producer na watero kukuya sana wote banga bwana ongea jambo moja moyo wangu upone. Timatinga bali mule Facebook wasali ugimbi yalile jana tulisumbuana sana, akaniambia kwamba sauti haiko sawa.
Wachungaji tumelia sana, wahubiria,
So the first two three people to confirm kama sauti iko sawa, sababu tuko hapa kwa minajili yako na hatutaki tusungumze tukidhani kwamba unatupata kumbe hautupati.
tumelia sana, tumesononeka moyoni mwako. Ndugu yangu, umekuhubiria sana mpaka umekata tamaa.
Hatujakuja hapa kujiongelesha, tunataka tuongee na wewe moja kwa moja, na labda mawili matatu yale ambayo tutakayokuwa nayo katika siku ya leo.
Leo nimekuletea habari njema kwamba Yesu anakuwazia mema. Futa machozi ndugu yangu, simama, Yesu anakupenda. Haleluya.
Aha, yatakuwa ya manufaa sana katika maisha yako. If you didn't get a chance to go to Sabbath, oh my, we are here because of you. So usipanduke, usiende mbali. Tuko hapa na mrembo wa warembo. Ako na sura ya chocolate, eh? Yaani tunasema black beauty. Hey, mata bantu barure abantu abaro mpaka barose bona bataite korora abantu abamwamu. Hey, I tell you, kila kiumbe dunia hii kebwate maana sana. Maete abantu bari bagochikwerigereria barora ng'a omonto ono omorabu are buya, ogenda omere entetere. Omanye kora base ebichara biamwama. I want to tell you appreciate God. Kabe munore, aye kabe munore. Yeah. Onde nare okorigia omonto omomwamu, onde origia omorabu. Bono monene tari moriri tari mochinga. Ng'orore ng'a bono ore omomwamu sana otagete kwemeka omobari tata. Gwacha gwaonchoka bono kwama kwamwama pi kwama na egekondo. Bono omonto nachia gokorigia tari gokonyora.
Haleluya.
Buya sana, buya sana, buya sana. Nime ya Mwamogusii TV, enkoro y'omogusii.
Bwana, naomba useme neno moja katika maisha yangu. Oh, mengi nimeyapitia, mfalme wa ajabu, lakini leo nataka kusikia kutoka kwako.
Yes, yes. Yes, asante sana. Basi mwanjumu ligelia ntete kwa ukwania anonsi ya sotori kwa wale ambao wanatupata kwa lugha ya Kiswahili, nataka nikusalimu, kukuuliza kama ujambo popote pale ulipo. Mungu amekuwa mwaminifu sana kwamba leo ikiwa siku ya kumaliza wiki yetu, kuna mengi ambayo yameweza kutupita hapa ama yameweza kupata wenzetu, wengine wameaga, wengine wamekutana na ajali, lakini wewe mwenyewe uko salama salimini na una kila sababu ya kumwambia Mwenyezi Mungu kwamba asante kwa yote ambayo umetutenda. Whatever happens for us, kila ambacho Mungu ametujalia, we don't take it for granted, kwa sababu Mungu inamgharimu sana kuhakikisha kwamba tuko kweli wa afya na hali yetu ni nzuri, twapata chakula, twapata kila kitu, tukitaka transport tunapata. Kumbuka kwamba hiyo facilitation yote ni kazi yake Mwenyezi Mungu. Kuna wengine usani kwamba wakifanya mambo haya mawili matatu ni nguvu zao. Hapana, nataka nikwambie kwamba ni nguvu zake Mwenyezi Mungu na ametujalia hayo yote, hivyo inamaanisha kwamba tuna bahati sana sana sana. Kumbuka kwamba kuna wengine wako katika hali ngumu sana. Labda kuna mambo ambayo watakawapate hawapati, lakini yote ni kazi yake Mwenyezi Mungu. Na kuna mambo ambayo tunayaona kama mapito katika maishani mwetu.
Tukisahau kwamba Mwenyezi Mungu yeye hayupo upande wetu, lakini Mungu yuko upande wetu. Kuna wakati ambapo unaona mtoto anafanya mambo fulani unamwacha tu. Nakumbuka siku za nyuma kidogo, hata kama nilikuwa mdogo sana, kuna wakati ule ambapo tujaribu kushika ile koroboi, yaani ile taa, ekebeya we call it in Ekegusii. Mama anaona kwamba kweli utaungua, lakini anakuacha uungue ndo uchomeke ujifunze. Next time hautakuwa tempted tena kuzimazima taa ovyo ovyo. Sasa anakuacha ikuchome, lakini ujifunze kwamba taa yafanya nini? Inachoma. Ila hatakuacha ikuchome ikumalize, atakuacha ikuchome kidogo ndo ujifunze kwamba kweli taa mbaya. Naye Mwenyezi Mungu anakuacha tupitie mambo mengine madogo tu kidogo, kwa sababu wakati ambapo tumepata pesa, tumepata kila kitu, tunamsahau Mwenyezi Mungu na kudhani kwamba ni kwa minajili ya nguvu zetu, lakini ni Mungu tu. Na ukienda sana, Mwenyezi Mungu anaona kama unasahau, anakurudisha nyuma kidogo, ndo ukumbuke kwamba kule ambako ulianzia, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amekuwezesha, yote yamewezekana. Nimekuambia kwamba ninaye dada hapa mmoja ambaye siku za nyuma nimemleta kwenye studio zetu tukaweza kuzungumza. Haikuwa studio zetu, lakini nilikuwa nimetembea kwao nyumbani. Nikamwambia leo kwa sababu nataka tuongee kwa kina na ni siku ya Jumamosi, tafadhali naomba uje kwenye studio. Amejizatiti kweli, amekuja hata kama mguu wake mmoja una shida. Unaweza fikiri kwamba ni starehe, eh? Mwana utakanie tinjaro. Hapana, si starehe, ila tu mguu wake una tatizo. Wengi ambao walimuona wakati ule, najua kwamba unasema nilimuona wapi, lakini ulimuona kwenye moja ya clip zetu ambazo tuliweka hewani. Sasa yupo hapa siku ya leo, na wengi walipoona ile picha kweli walishtuka sana, lakini ninaye hapa, na wale ambao waliweza kumfikia kwa njia ya M-Pesa, nashukuru sana kwamba Mwenyezi Mungu apate kuwabariki. Tumekuja awamu ya pili tupate kufix kashida kadogo kale ambako kalikuwa kamebaki, na natumai kwamba ukiwa pale utakuwa msaada sana. Na Mwenyezi Mungu najua kwamba atakuinua kwa sababu kama amekupa afya yako nzuri na amekuwezesha kwa kila kitu, I tell you, una bahati sana. Sasa moja kwa moja nataka niende kwa dada huyu tupate kuzungumza naye, tupate kwenda, lakini nataka tukukabidhi kwenye mikono yake Mwenyezi Mungu kule ambako uliko, tukukumbuke kwa maombi, na Mwenyezi Mungu najua kwamba ataenda kukutendea jambo jipya katika maisha yako. Tunaishi kupitia kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu, na hatuna chochote sisi cha kujivunia, ila Mwenyezi Mungu ndiye ametuwezesha kwa vyote. Hivyo tunapoenda kuomba, nataka uchukue hatua ya imani tunapoomba, nawe upate kushiriki nasi katika maombi na upate pia kubarikiwa na chochote ambacho tuenda kukizungumza siku ya leo, ikiwa kwamba ni wikendi, wikendi safi, na ni wikendi ambayo wengi najua kwamba wako kanisani na wengine wako nyumbani na wengine wako kule ambako waliko, mahali ambapo hatuwezi tukajua. Acha tuamini na tuombe. Mwenyezi Mungu, twakushukuru kwa ajili ya mchana wa leo. Asante Jehova, maana umekuwa mwaminifu, umetulinda, umetutoa mbali hadi tumefika siku ya leo, Jehova Jireh. Wiki tulianza, Mwenyezi Mungu, tumeona mkono wako. Hakuna mabaya yametukumba, hakuna yale ambayo tunasema kwamba yametupata mabaya. Umehakikisha kwamba, Mungu wa neema, tulianza vizuri na leo tunaenda kuitamatisha vizuri. Yesu Kristo, tunahitaji ulinzi wako tunapoenda kuanza nyingine na siku ya kesho. Mwenyezi Mungu, tunatumai kwamba utatuonekania, utatuzingira na damu yako takatifu. Huko studio tumekuja, Mwenyezi Mungu, kuzungumza yale ambayo Mungu umetutendea, jinsi ambavyo umetuinua, jinsi ambavyo umetubariki, Yesu Kristo. Wale wote ambao waenda kututazama katika wakati huu nawakabidhi mikononi mwako Yesu Kristo, kwamba Mungu wa neema, wape muda, wape moyo wa kusikiza, na yale ambayo twaenda kuzungumza yawe ya manufaa katika maisha yao, pia yapate kuzaa matunda. Tunapoenda kuanza, tuombe upate kuanza nasi, na tunapoenda kutamatisha, Yesu Kristo, upate kufika tamati nasi. Tuomba tukiamini kwamba utatenda, na ni katika jina lako Yesu Kristo tuomba tukiamini. Zote tuseme amen. Amen. Mbona hujapiga hivi? Ama huendi Catholic?
Hapana, mimi naenda SDA.
Oh, sauti yako iko chini sana.
Naenda SDA.
Utaipandisha? Waende SDA wapi?
Tunaenda Nyamataro Main.
Oh.
Nyamataro Main.
Nyamataro Main.
Yeah.
Iko hapa Kisii Town.
Yeah, Nyamataro.
Aha. Sasa nataka nikuletee nini?
Birthday yako ulifanya lini ya mwisho?
Inakuanga mwezi wa 11 tarehe 26.
Aha. Umeifanya?
Sijaifanya kwa sababu siku mingi nimekuwa hospitali kama hiyo ya 26 nilikuwanga hospitali.
Aha. Aha. So wataka kuniambia kwamba hamna kitu cha kufurahia, cha kusherehekea maishani mwako? Umeona shida tu.
Hakuna, sijaifanya. Yenye nilifanya ya mwisho ni wakati nilikuwanga form 2.
Aha. Ndo ulifanya wakati huu ulikuwa mgonjwa?
Ndio nilifanya. Hapana, sikuwa nimepata ajali.
Bado. So tuseme tangu mambo na ajali yakuje,
Sijawahi, sijawahi.
hujawahi. Pesa hamna manini? Ama ni mtu amekosa kuleta keki nilete?
Hapana, ni kwa vile muda hizo happy birthday zote tatu, ni tatu zimenipitia kama sijawahi celebrate 3 years.
Eh. Mm. Okay. Okay. So tuseme 3 years down the line umekuwa katika hali si nzuri.
Kabisa.
Okay.
Kama hizo mbili kwanza, wacha hiyo ya kwanza ya tatu.
Mhm. Za kwanza mbili.
Hapo na hata hizo za kwanza mbili, najua hata familia ya kwetu hawangeweza kuwa na mood ya kuniletea hata keki.
Yes. Wajua ikikosa kabisa watu wapike kaugali kidogo walete tukule kama keki itakuwaje?
Hapana, hawakuwa na si hali ya kula, hapana.
Na moyo ule. Mm. Okay.
Singeweza kukula, sikuwa naweza kufanya chochote.
Ehe.
Walijua huyu ni maiti haezi kula.
Mwanetu ana homa au amelala, akikohoa tena mpe maji. Yeah, mpe maji. Asante. Ya studio leo tuna maji. Last time hatukuwa na maji, leo tuna maji. Basi mpenzi mtazamaji, ninaye dada hapa. Nilikwambia kwamba last time tulikuja kwenye mtandao wetu na tukaweza kuzungumza naye, alipata ajali miaka 3, jinsi ambavyo ameweza kuzungumzia iliyopita, na hali yake ikawa mbaya, pia ni mwanafunzi na kutembea kule nyumbani, nikasema kwamba acha tutembee tuone kama tutapata msaada, lakini tushukuru Mwenyezi Mungu kwamba alipata kidogo na akaweza kufanya matibabu. Moja kwa moja nataka tuanze mazungumzo yetu na nakuomba kwamba upate kunipa dakika zako chache ili tupate kuzungumza, kushare pamoja na wewe. Ukiona kama mambo haya ya kushika ama yanakuhusu vile, unaweza ukafanya jambo, na pia ukiona kwamba ungefanya jambo lakini huna uwezo, na tutaka maombi kwamba tupate kuombeana na tupate kukumbukana katika maombi, kwa maana maombi pia yanaweza yakamtibu mtu hata kama hali yake ni mbaya. Mwenyezi Mungu amefanya mengi. Si wote walienda hospitali karne zake Mwenyezi Mungu. Wote wengine walitibiwa na wengine wakafukuliwa na wakawa hai kupitia kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu. Hivyo tunamwamini Mwenyezi Mungu kwamba is everything in our life. Hata ukiomba maombi tu yanaweza yakahamisha milima ukiwa na imani. Sasa dada, habari ya leo?
Nzuri sana.
Yale yalikuwa ya kupita tu. Uko sawa?
Niko sawa, nashukuru Mungu.
Okay, karibu sana kwenye studio zetu za Mwamogusii TV, Enkoro y'Omogusii. Umekuja kwa sababu moja, najua kwamba hali yako ya mguu si nzuri. Ulipata ajali miaka 3 iliyopita. What happened?
Nilipata ajali 2017, September tarehe 26 nikienda shule.
Yes. Mhm.
Ndiposa gari nilikuwa ndio.
Ulikuwa unaenda shule, masaa ni ya asubuhi. Unaweza kumbuka siku?
Ilikuwa tarehe 26.
Okay. Okay.
Lakini sikumbuki ilikuwa Monday, Tuesday.
Okay. Mlikuwa kwenye basi, mlikuwa kwa wapi?
Hapana, mi nilikuwa nasoma day school, nilikuwa nateremka kwa barabara kando, hiyo gari ilitoka kutoka nyuma.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Ilinigonga kutoka, sikuwa ndani ya gari na ilikuwa ni private.
Mhm. Ulikuwa zako kwenda shule.
Yeah.
Yes.
So hiyo gari ilinigonga, siku expect gari ingetoka inigonge kutoka nyuma kwa sababu nilikuwa naangalia tu gari zinatoka kutoka mbele, ndiposa nifike mahali ambapo ninavuka.
Ulikuwa kando ya barabara ukienda shule, ukasikia gari inakupita.
Kwa kando ya barabara, ndio. Gari ikatoka kutoka nyuma ikanigonga kutoka kwa mgongo.
Okay.
Ikanirusha hiyo side, ikanirusha kwenda kwa shimo fulani ilikuwa hapo karibu.
Aha.
Sasa haikuenda kuenda.
Mhm.
Sasa nilipokuwa nilitangulisha shimo kwa ile kichwa kwa ile shimo na ilikuwa na maji chafu ndani.
Mhm.
Wakisii wanaita rikaravati.
Likarabati. Okay. So ilikupiga ikakurusha ndani kule.
Yeah, nilienda some meters high, ndio nikarudi na kichwa chini.
Okay. Ukatangulisha. Aha. Aha.
So ndio nilitangulisha kichwa ndani alafu lakini kwa ilikuwa ni mpango wa Mungu kwa sababu hii mguu ilipobaki juu kwa barabara, ile gari iliporudi nyuma, Ilifikia hii mguu kwa sababu mi nikiwa ndani ya ile shimo nilisikia tena kitu ikipita juu.
Mhm.
Nikafikiria ni pikipiki imepita tena nini. Ndani ya ile shimo nilikuwa bado najiongelesha nikijiuliza maswali maswali kwa haraka haraka hata kama nilikuwa kwa hali ya uchungu.
Mhm.
Sasa nikiwa ndani ya ile shimo ndio ndiposa nyama moja kubwa iliniangukia kuja hapo ndani eh.
Nyama. Nyama. Mhm.
Ikanifunika ikinigonga kutoka kichwa.
Ilitoka wapi?
Mimi chenye nilijiuliza, nilipata nikijiuliza, kumbe nyama ya binadamu inakaa ya ng'ombe.
Mm. Mm.
Kumbe na damu pia endelea kunimwagikia.
Mm. Mhm. Nyama ilitoka wapi kweli?
Kumbe ilikuwa nilijua ilikuwa ni nyama ya mguu wangu kwa sababu tayari nimeumia, alafu venye niligongelea ile kuna jiwe lilikuwa kwa karibu na hiyo shimo, ilikuwa imekaa kama yenye kuna macho yangu moja ilikuwa imekaa kama yenye imetoka.
Mm. Mhm.
Sikujua hata ingekuwa.
Mm. So ilikupiga jiwe karibu na likarabati, ilikupiga kwa jicho, kukujeruhi.
So, so nikiwa ndani ya ile shimo nilijua ile nyama ni yangu imeniangukia.
Okay. Aha.
So nilikuwa kwa hali ya uchungu pia ninashangaa ni aje nilifikiria hadi hapo eti kumbe nyama ya mtu inakaa kama
So tuseme fikra nyingi zilikuwa zinakupita at a time ukiwa pale ndani, huko unajielewa.
nikiwa huko ndani. Sikuwa najielewa, nilikuwa nasikia tu ile uchungu.
Okay. Na mawazo mengi yakipita at a time.
Alafu pia wakati nilirushwa na ile gari kwenda juu, nikirudi chini, nilipokuwa narudi chini hivi, nilijua ni gari imenigonga.
Yes. Aha.
Mwanzo ikinigonga nilifikiria ni mtu amenigonga na mti kwa nguvu, lakini nilipokuwa na roll kuja chini hivi, nikajua ni gari kwa sababu ilikuwa inakimbia on the wrong na nguvu.
Yes. Okay.
But sikuenda kujua eti hii gari ndio ilirudingi nyuma.
Okay.
Hiyo saa ilikuwa ni story ya baadaye.
So ilikupiga ikaenda mbele tena ikarudi nyuma ikakukanyaga.
Ndiyo ilirudi.
Ilikuwa imepoteza mwelekeo ama kulikuwaje? Dereva alikuwa mlevi?
Sasa nashindwa kuelewa kwa sababu ingekuwa amepoteza mwelekeo, aliponigonga angeenda akitoroka.
Mm. Okay.
Sasa yeye watu walipojaa hapo chini, alirudi nyuma polepole.
Mhm.
Mi nikiwa ndani ya ile shimo chenye nilisikia, watu walianza kupiga makelele, achomwe, achomwe, achomwe.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Sasa sikuenda kujua ni nani, kumbe ni huyu mtu wa gari.
Aha.
Alipokuwa anarudi kuja nyuma polepole.
Mhm.
Kuna wengine hata walikuwa na hizo video, hata walikuja kuonyesha baadaye, lakini ilikuwa ni ya uchungu sana.
Okay. Okay.
Sikuenda, sitaki ndio,
Hukutaka kutazama kwa sababu ingekudramatize.
ya ndio nilionea hapo. Huyo mtu alikuwa anarudi kuja nyuma, wanamwambia simamia hapo, hapo ni sawa, wanitoe huko wanieke ndani.
Okay. Mhm. Mhm. Okay.
Kumbe huyu mtu akili yake alikuwa anapima hawa watu wenye wamesimama kando ya barabara.
Mhm. Mhm.
Wanamwambia hapo ni sawa, wale watu wanaona ako karibu kufikia mguu wangu, huu mwenye umehang juu ya barabara na hii ingine imehang kwenda chini ya shimo.
Mhm. Mhm. Yes. Aha.
Wanamwambia simamia hapo hasikii.
Mhm.
Kumbe alikuwa anatafuta njia ya atoroke kwenda mbele na gari.
Atoke, atoroke.
Sijui sasa alikuwa anataka kutoroka kwa njia gani.
Mhm. Mhm.
Sasa venye alianza kutoroka kwenda kuendesha kwenda mbele, ile tairi ya nyuma ilikuwa imeshapita kwa paja langu na chuma ingine hapo ndio kumbe ndio ilitoa ile nyama yenye iliniangukia huko ndani hapa kwote hivi.
Mhm. Mhm. Ilikata nyama. So ilitoa nyama, nyama yote ikaanguka ndani.
Ya, ilitoa yote ndio ikafikia hadi ile mfupa ya katikati ndio ilikuwa imebaki.
Okay. Mhm.
Sasa nyama yenye ilikuwa imebaki ni hiyo side yenye ilikuwa imeshikilia chini ndio ilikuwa imebaki.
Okay. Okay.
Huyo mtu akatoroka lakini walimpiga piga hiyo gari yake mawe, na venye alitoroka ukiangalia hiyo video, angekutana na gari ingine mbele, hata yeye angekuwa hai.
Mhm. Mhm. Okay.
Alitoroka tu hivyo.
Sasa tuseme umepata ajali, ulitoka kule vipi na ukaenda kupata matibabu?
Nilipotolewa kwa ile shimo ndani, wale watu wa pikipiki huko kwa stage pia nawashukuru sana kwa sababu
Mhm.
walishughulika kwa haraka sana. Kwa sababu hii shimo yenye niliingia kwanza, chenye watu wanafaa wajue, si shimo ndogo.
Mhm. Mhm.
Si shimo ndogo, ilibidi watumie means tofauti tofauti, wakatafuta kamba pia wakatoa mamawe zenye zilikuwa kando kando hapo, ndiposa waweze kunibeba kwa makini.
Mhm. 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 Okay.
So wale watu wa pikipiki huko chini walishughulika, wanasema nitafuteni kamba, tafute hivi, wakanitoa kwa ile shimo ndani, bado nilikuwa najielewa, wakanieka kwa barabara.
Mhm. Mhm.
Nakumbuka walisimamisha Nissan ya kwanza, haikusimama.
Mhm. Mhm.
Dakika kidogo hivi nikiendelea kuwaulizia huko chini, will I survive?
Mhm.
Will I survive?
Mhm.
Gari fulani ikakuja ikasimama kando.
Okay.
Ilikuwa siwezi jua ni Prado, lakini ni aina ya hizo.
Mhm. Okay.
Madam mmoja akashuka kutoka ndani, nakumbuka alikuwa amevaa shati ya yellow.
Mhm.
Venye alishuka kutoka huko ndani akakuja hadi hapo chini mahali nimelala.
Mhm.
Akaniangalia tu hivi, akainua kichwa juu.
Mhm. Mhm.
Akasema si mumsaidie huyu kwanza ndio mtafute. Bado wale watu walikuwa na hasira ya ule mtu wa gari.
Mhm. Mhm.
Sasa walikuwa wanataka wamkimbize hata na pikipiki, lakini sasa pia akili yao pia ilikuwa hapo. Sasa madam akawaambia fanyeni hivi. Kumbe alikuwa ni principal wa Sironga Girls, Madam Helen, yes.
Huyo madamu. Okay.
Mimi mwenyewe sikuwa nimejua, lakini venye nilimwona tu hivi nilijipata.
Yes. Mhm.
Mwanzo nilikuwa nasema will I survive?
Mhm.
Nikaanza tena kuuliza madam, will I survive?
Mhm.
Sasa sikuwa nimejua ni madam, kumbe nilimuita kwa njia ya, kumbe hiyo ndio ilikuwa ni jina ya.
Mhm. Kiheshima tu, kumbe jina lake. Okay.
So ndio aliwaambia
Mhm.
msaidie huyu msichana kwanza, naona anapumua, kwa sababu wengi walisema huyu haezi kuwa.
Mm. Okay.
Venye damu ilikuwa imenimwagikia kuja huku, ilikuwa inaruka kwa pressure, imeshaacha kujirusha kwa pressure, imeanza kuenda kwa sasa ina flow tu.
Yes.
So watu wakasema huyu ni kama ilimgonga kutoka kwa kifua, wenye hawakuwa karibu, hawakuwa wanajua chochote.
Mm. Yes.
Wengine wanaendelea tu kusema huyu ni kama hatakuwa, nguvu pia imeanza kuniishia.
Mhm. Mhm.
Lakini madam akaenda kusikiliza ile maneno yao.
Yes. Mhm.
Aliambia wale watu wakaniweka ndani ya gari, akashukisha watoto wake wawili walikuwa ndani ya gari.
Yake. Yes. Mhm.
Aliwashukisha, akawaambia, akawapandisha taksi, akawaambia mahali wanaenda kukutana, alikuwa anaenda kuwashughulikia ndio waende shule.
Yeah. Mhm. Okay.
Akaniweka ndani ya ile gari yake, akarequest mtu mmoja kutoka kwa hiyo area yetu aingie ndani ya gari kwa sababu hawangetoshea wote, ndio aonyeshe ni hospitali gani ameniweka.
Mhm. Kweli. Mhm.
So ndio mama moja alijitokeza, kumbe tulikuwa tunasoma na msichana wake anaitwa Neema.
Mhm.
Ndio aliingia ndani.
Mhm.
Madam Helen in short ndio alinisaidia kutoka huko chini.
Okay. Sasa tuseme kwamba umekuwa ukipata matibabu kwa sababu unajua kwamba gharama ya pesa ambayo ya kufanya matibabu ni pesa mingi. Je, I don't know kama wazazi walikuwa able kumanage hiyo situation yote ama yule jamaa ndio alishughulikia hali hadi sasa umepata uponyaji kidogo hata kama si sana. Swali ngumu kujibu lakini jitahidi tu.
Mwanzo nakuomba kwanza uachane na ule mtu wa gari kwa sababu hufai kumuongelelea kwa jambo lolote kuhusiana na matibabu yangu.
Mhm. Yes.
Pili, ningependa kwanza kushukuru Madam Helen kwa yale aliyoyafanya mwanzo, kwa sababu kama angeyafanya mwanzo, hawa marafiki wengine wenye wamefanya nimefika venye niko hivi saizi, hawangepata nafasi ya kunisaidia kwa sababu ningekufa.
Mhm. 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 Yes. Yeah. Mhm.
So kwanza unafaa ujue Madam Helen alipokuwa kwa ile hali ya kunisaidia, yeye mwenyewe alifika mahali inaitwa Gesarara.
Mhm. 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 Mhm.
Nilikuwa nasoma huko Mogonchoro.
Okay.
Mahali inaitwa Gesarara, huko mahali watu wa traffic wanasimama.
Mhm.
Madam Helen alifika huko, tulipata tena ajali.
Yes. On the spot. Hapo hapo tu yani kipindi kidogo tu yani dakika chache tu kule ambako mumetoka.
Yeah,
Ajali ishafanyika, mmebebwa kwenda hospitali tena mkapata na ajali.
ni kweli.
Aha.
Some kilomita tu kidogo hivi kutoka mahali nilipata ajali, kona mbili hivi tu, askari wakamsimamisha.
Yes. Mhm. Mhm.
Tukiendelea kwenda ananiambia tu, we amini, hajajua naitwa aje, hata hajapata, hawajajua naitwa aje.
Yes.
Akaomba kwa njia kwanza.
Mhm.
Aliniambia amini tuombe akiendesha gari.
Mhm.
Ndio tukifika kwa wale maaskari, tumemaliza kuomba.
Yes. Aha.
Chenye aliwaambia, I'm just a good Samaritan.
Mhm.
I can't explain anything.
Okay.
Venye askari waliangalia nyuma wakaniangalia, walisema tu mwachilieni.
Mhm.
And nimeanza kusikia hii sauti kwa umbali na sasa nimeanza kuishiwa na nguvu.
Aende. Mhm. Amsaidie mgonjwa. Mhm.
Walipomwachilia aende, Alifika mbele kidogo hivi, kuna rough road inatoka kutoka juu hivi.
Mhm. Yes.
Vijana wawili walikuwa wamekaa kwa pikipiki moja. Hao vijana walikuwa wanapiga kelele kwa sababu mwenye huyu mama, mzazi wa huyu mwanafunzi tulikuwa tunasoma naye alikuwa amenisupport hivi na face hiyo side ingine, natazama tu kwenda kwa dirisha hivi.
Okay.
Hao vijana walikuwa ni kama walikuwa wamelewa. Kwa sababu mmoja alikuwa anasimama kwa pikipiki, huyu mwingine anapiga kelele. Sasa katika ile harakati hivi, ile pikipiki ilikuja na force hivi.
Yeah.
Kwanza madam wangekuwa wametoka na speed ya juu, wale vijana sijui wangekuwa pia wao wapi. Iliwezekana wakagongelea sijui ni pavement, ndio hiyo pikipiki ikarote, Ikagonga ile gari ya madam kutoka nyuma kwa boot.
Ikaturn. Okay. Okay.
Ikatoa zile glasses zote, zingine ziliangukianga huyu mwenye alinisupport. Mimi nilikuja kujua pia aliumianga baadaye, kwa sababu mimi niliposikia ile sauti ya kwanza yenye pikipiki iligonga, nilipata tu nimeshtuka.
Yes.
Chenye naweza kumbuka nilisema tu, "Aki Mungu, mahali nilifanya dhambi unisamee tu." Hiyo tu. Kwendapo siwezi kuambia nilisema nini.
What happened? Okay.
Kwa sababu nilikuja kupata fahamu nikiwa hospitali.
Okay.
Na hapo ni wakati ambapo niliulizia, nilikuwa najiuliza wakati mami alikuwa amesimama karibu na mimi, huyu mama nilikuwa namuona wapi? Ilibidi sasa nimuulizie. Kamuulizia aki si kwa ubaya, watu huwa wanasahau. Si uniambie tu tuliwahi patana wapi? Watu huwa wanasahau.
Huyu nauliza ni nani?
Naulizia mamangu.
Your mother.
Yeah. Kwa sababu hiyo kitu ilikuwa inanisumbua sana.
That's after how long?
Sasa ndio ninakuja kugundua nimekaa hospitali 1 week 3 days sijajua, sijakuwa nafahamu.
Hujakuwa nafahamu vizuri.
Na venye nilipelekwa hospitali, kumbe walienda wakanieka ICU. Kumbe Damu ilikuwa imeniishia, walisema nimemwaga karibu 5 liters.
Huo muda wote?
So chenye imefanya nikaleta hiyo story ndani ni ile tu naweza sema uliniulizia juu ya matibabu.
Yeah.
Kwanza ningeshukuru huyo madam kwa sababu alipofika hospitali huko, nilipata message baadaye, alitoa 5000 shillings kwanza. Hanijui, hajajua nasoma wapi, sijui kama waliongea na ule mwenye aliingia kwa gari. Hajajua chochote, lakini najua uniform ilikuwa inaonyesha.
Okay.
So alitoa hiyo 5000 nifanyiwe first aid kwanza, alafu wakiendelea na vitu zingine. Alafu pia aliwaongelesha before aende, wakamwambia kuna damu 2 units of my blood group yenye wataniwekea, alafu kutoka hapo waendelee kutafuta blood group yangu.
Okay.
Ni A positive.
Okay.
Waendelee kutafuta venye watazidi kunisaidia before sasa aende, na yeye pia alikuwa shughuli zake.
Okay.
So hiyo ndio matibabu ya kwanza yenye nilipata, yenye ilinisaidia kupitia kwa huyu madam.
Yeah. Okay.
Na kwa upande wa matibabu sasa, wacha nijibu swali lako. Naweza shukuru kwanza marafiki. Shukuru Mungu kwa wale marafiki wote, makanisa. Hizo ndio zimenisaidia na mashule pia.
Ndio sana sana wamekusaidia kupata hela ya matibabu.
Yeah. Hizi ni kanisa, mashule na marafiki kutoka upande tofauti tofauti.
Okay.
Hao ndio wamenisaidia hadi venye nimefikia hivi. Nimeyapitia kutoka hiyo wakati, si ingekuwa ni gari tunanunua, tungekuwa tumenunua gari, ndege, kila kitu.
It's not that easy. Okay. Yeah, yeah. Pale nyuma tulipofanya mahojiano yale ya kwanza, hata kama nitayacheza ndo kuunganisha message hii, ndio maana huenda tukawa wafupi kwa wale ambao walitutazama for the first time, useme kwamba kuna kitu ambacho hawajazungumzia leo, wameongea story tofauti kabisa. Tumeamua tu kufupisha kwa sababu kuna hiyo story pia nitaiattach kwenda mwisho wa kipindi hichi na mpate kuitazama. Ulisema kwanza pale mwanzo ukasema kwamba hali ya familia haiko sawa, as in mom and dad ni kama waliachana, sio?
Ni kweli.
Yeah. Sasa imekuwa vigumu sana kwamba mama amekuwa akipita barabara kote kanisani kukusanya kidogo kipate kugharamia matibabu.
Ni kweli.
Nataka nikuje kwenye wakati tumefanya interview. Sasa muda umepita kidogo na nataka kujua kwamba kutoka kipindi hicho hadi sasa kuna chochote ambacho uliweza kupata kikaweza kukusaidia kidogo, ama marafiki wetu hawakuweza kufikia video hii ndio upate msaada?
Okay. Kwa hatua ukakuja hadi nyumbani.
Yes.
Na pia siwezi sema sikupata msaada.
Mhm.
Of course sijamaliza shida yangu, lakini nashukuru sana marafiki wenye walinisaidia.
Mhm. Yes.
Wakati ulikuja nyumbani, baada ya muda mchache tulifanikiwa tukaenda Nairobi Hospital kupitia kwa hao marafiki wenye walichukua hatua.
Mhm. Yeah. Okay.
Wengine walipigia mamangu simu, wakatujulia hali, wengine wanapiga simu hadi wa leo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Walinisaidia kile kidogo chenye walituma.
Mhm.
Mami alichukua hatua akanipeleka hadi Nairobi Hospital for consultation.
Okay. Mhm.
Kwa sababu kutoka ile wakati, hata wakati nilitoka Nairobi Hospital, ukiangalia na ile wakati nilikuwa na mawazo mingi kuliko leo, kwa sababu tulipoenda for consultation na vitu zingine huko, nilipewa good news kuliko si ile sasa ya amputation.
Mhm. Wakati ule ni tuliachana kama ulikuwa unalia sana yani.
Ya, kusema kweli ni
Eh. So kwa sasa hali si mbaya.
wakati tulienda Nairobi Hospital, tukaonekana na daktari mmoja huko.
Yes. Mhm.
Though walituambia hatukuweza kufanikiwa kwa upande wa matibabu.
Yes.
Huyo daktari aliulizia mamangu, "Mama, utawezana kweli na Nairobi Hospital?"
Mm. Mhm.
Mami akamwambia tunaachia Mungu tu, lakini fanyia tu consultation kidogo. Mtoto wangu amekuwa na mawazo, hatujui tufanye nini. Walipima kila kitu, wakapata hakuna infection kwa mguu. Wakasema chenye wanaweza fanya kwa hiyo wakati ni bone grafting.
Okay.
Wakasema pia wanaweza toa bone marrow kutoka hapa kidogo, waeke kwenda kwa hiyo mfupa, hiyo nafasi yenye imebaki.
Mhm. Mhm. Yes.
Hiyo ni matibabu ya haraka pia walisema, wazibe hiyo nafasi, alafu hiyo mguu ifanyishwe mazoezi, alafu nipate kwa upendo wa Mungu niweze kutembea.
Mhm. Yes. Mhm. Okay.
Walisema mambo ya amputation tuachane nayo kabisa kwa sababu ya
You forget about it. Because last time you were crying uta lose your one of your leg.
yeah.
Basi mpenzi mtazamaji, nataka nishukuru sana watazamaji wote wa Mwamogusii TV, marafiki zangu wenye Facebook.
Futa machozi, ndugu yangu, simama, Yesu anakupenda.
Nataka niwashukuru sana kwamba umekuwa msaada sana. Kama sio nyie, mambo mengine huenda yakawa magumu, lakini jinsi ambavyo walisema kwamba Waswahili kidole kimoja hakiwezi kikafanya nini, kuvunja chawa. So nataka niwashukuru sana kwa sababu tumekuwa tukishirikiana kwa lile jambo ndogo ambalo linatokea na kulileta meupe. Tumekuwa tukishirikiana sana, na nasema kwamba Mwenyezi Mungu apate kuwabariki wale ambao wananifuatilia. Mimi sina Twitter, sina nini, sina Instagram, niko na Facebook peke yake, na wengi wananifuatilia kwenye YouTube channel. Nashukuru sana. Na ikiwezekana hiyo Twitter sinanga time, ningekuwa na time ya tweeting and Instagramming ninge Instagram, but for now I'm dealing with only YouTube. So nawashukuru sana. May the Lord bless you. I don't take anybody for granted. Kuna wale ambao tunatofautiana kwa mambo ambayo tunafanya, kwamba si wote ambao wanaoenenda njia ambayo unaenda, si wote wanakubali jinsi ambavyo wafanya kazi. Kuna kutofautiana, na ndio maana tunakuwa hata na opposition kwenye government. So wote nawapenda na nawaenzi sana. Kwa sasa tuko na msichana hapa, na leo story yetu utashangaa kwamba itakuwa short. Kwa nini? Tulikuwa tushaifanya. Sasa leo tumekuja tu tena kurudi mara ya pili, tuone kama kweli kuna ambako kumesalia kidogo tu, tuone kama tutapata nafasi ya kusipa ufa huo ili maisha yake yapate kuwa afadhali. Alisema kwamba ataka kuwa daktari kulingana na yale ambayo ameyaona kule hospitali, mpaka akasema kweli atabadilisha profession yake. Mwanzo ulikuwa uwe mwalimu ama nini? Alikuwa mwalimu, lakini kupitia kwa yale ambayo aliweza kutazama pale hospitali akapata ule uju wa kwamba apate kuwa daktari. So ana kibarua, ni mwanafunzi ambaye anasoma, ana kibarua cha kumaliza masomo yake, na pia ana kibarua cha kupata hela ya kwenda kujifunza awe daktari apate kuwasaidia wengi. You never know why things do happen the way they happen. Because mwanzo nilisema kwamba mama huwa anamwacha mwanawe apate kuchumwa na koroboi ili apate kujifunza, na yeye kupitia yale ambayo anapitia, wengi kutazama na kusema kwamba yeye hali yake imekuwa mbaya, anaenda kufa.
You can't know why God allowed that. Siwezi nikasema Mungu aliallow ama shetani aliallow, lakini mambo mengine yafanyika na yote yafanyika kwa wema, jinsi ambavyo tunajifunza kutoka kwa maandiko matakatifu. You never know how many lives atakuja kusaidia enzi zake ama wakati wake atakuwa yeye kama daktari. Uwezo ukajua ni msaada upi atatoa kwa community. So sometimes we have to accept the way things do happen, kwa sababu hatujui kesho yetu, na sisi yale ambayo maisha ambayo tunaishi kwa gharama yake Mwenyezi Mungu. Hamna kitu ambacho tunaweza kusema kwamba sisi tumejitengenezea hiki ama tunaishi kwa gharama yetu. No, chochote ambacho tufanya ama tupitia, Mwenyezi Mungu yuko aware. Ukiona tuko kwenye studio yetu hii, niliona mwimbaji, yani mhubiri mwingine akisema kwamba chochote ambacho kinaendelea ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu ameanzisha, na kile Mungu hajaanzisha jua kwamba lazima kitafanya nini, kitakufa, au sio? So yote, hata sisi kuwa hai, Mungu ametusustain, kila mtu ana nafasi yake ya kuplay. Mi nimekuja hapa kuweka mambo haya peupe hewani, wewe uko pale kusupport. Sasa si unaona zote tuna maana, wewe una support, mimi nayaleta, najua ya ambayo hujajua. Kwa hivyo usijidharau jinsi ambavyo ulivyo. Mwenyezi Mungu anakutambua, anajua upo na una nafasi katika dunia hii ambayo tunaishi kwa sasa. Naomba tutoke kwenye mitambo, tutoweke na hiyo nafasi ambayo nimesema kwamba nitaicheza, sitaicheza hapa, ila nitaicheza kwenye YouTube channel yetu. Pale pale utaiona na ufuatilie tu pale, utaona story yote, na ikikuguza chochote ambacho utaweza kutoa, najua kitakuwa cha maana sana. Show yangu imekuwa ni show tu ya kuomba pesa all the time. Show yangu yani kuleta watu wa matatizo, kuleta watu ambao wataka msaada. Nami nasema kwamba si kupenda kwangu nifanye show kama hii, lakini ikiwa kwamba Mungu ameniweka nisimame in this gap ya kuwakilisha kwamba yeyote ambaye ataka msaada sitakataa, maana nikikataa samaki atanimeza, au sio? So kuna mambo mengine hatuwezi tukaepuka. Umewekwa mahali fulani, kuna wengine wamewekwa kuomba, kutoa mapepo, kufanya hiki na kile, na mimi nimesimama kwenye nafasi hii, na kuna ndugu zangu hapa nje ambao umefuata mkondo huo, tunasaidiana yote, tunasema kwamba tunamwachia Mwenyezi Mungu yeye afanye jinsi ambavyo anataka na maisha yetu. Sasa tutaka kutamatisha, tutoke kwenye mitambo. Nataka kujua kwamba wakati ule kuna kiasi cha pesa ambacho tulikuwa tunaitisha na nashukuru kwamba ulipata kidogo. Kwa sasa tuseme kwamba ni nini ambacho kitakana kufanyika. Kuna wengi ambao hawajatazama jinsi ambavyo mguu wako ulivyo, lakini kwa leo hatutawaonyesha, ila kwenye video ila ambayo tulinasa hapo mwanzo nitaicheza ndo waone hali yako ya mguu, kwa sababu ukijifunika hivi wengi watashindwa kusema, "Ah, mbona ameweka mguu pale na amejifunika vizuri, watudanganye, watulaghai." Unajua kuna wengi ambao wataelewa, lakini nitawachezea hilo picha ama clip ambacho tulinasa mwanzo pale wapate kuangalia, na wale ambao watakuwa na hamu ya kusupport, I know they will support you. Ila mtanipatia namba ile ambayo yafanya. Last time mlipatia namba na mkaenda mkalala. So walipopiga watu wale ambao labda walikuwa watoe msaada, baadhi hawakuwapata, na kuna wenzangu ambao labda I think wako Facebook wananiambia, "Ah, mbona namba ya huyo dada hakuna mtu anapokea?" So kwa sasa mnipatie namba ile ambayo ni sahihi na wengi wakipiga end time they can be able to reach you. So for now, how much do we need?
Almost 150,000.
150,000.
Yeah.
I'm happy because that money is not a lot, si pesa mingi, na ikipatikana, walisema kwamba mfupa umeanza kushikana, so kesho kesho kutwa huenda labda ukarudi kwenye hali yako ya mwanzo ukatembea, itakuwa sifa zake Mwenyezi Mungu. Mwenzangu, ukisupport dada atembee, na kesho kesho kutwa akuwe daktari, wajua mtakuja kukutana naye mahali useme, "Ah, nilikutumia hela wewe, angalia kwenye simu yako ukaona, kama utaona jina hapo Nyabuke Beatrice ujue ni mie." You can't know. Huwezi ukajua kesho utapatikana wapi. So pesa ambayo nataka kwa sasa ni pesa kidogo sana, 150K, 150,000. It is not a lot of money. Kwako inaweza ikaonekana pesa mingi, lakini sasa ukiona wewe utume 1,000, mwingine atume mbili, mwingine atume tatu, mwingine atume 50, mwingine aamue tu amalize bili yote, utashukuru Mwenyezi Mungu, nawe utakuwa umejitwalia nafasi katika uso wake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nataka namba kwa sasa, alafu good news ni kwamba kuna dadako ambaye Mungu alimwezesha akapita mtihani. We are very happy.
Nadhani kwamba yule mtoto ambaye alitangazwa kwamba amekuwa wa kwanza, alama zake hazikuwa mingi na hizi. Alikuwa na mtoto wa kwanza alikuwa na alama ngapi?
433.
433. Ukiona sasa wetu hapa amefika 4 na amekosa hizo kama 20 something, hata yeye amejaribu. So nataka pia nimlete hapa tupate kuzungumza naye kidogo.
Kabisa.
Kumbuka ni familia ya single mother. I tell you, familia ya single mother usicheze nayo, kwa sababu wanasema wanawake wakiamua wanaamua kweli. So ni familia ya single mother, na wakati mwingi unakuta kwamba familia ambazo zimesarauliwa, baba labda aliwaacha watoto akaenda, mama amejizatiti, amejaribu sana watoto wasome, na unakuta kwamba watoto wamesoma wamepita, na kuna wale ambao unakuta kwamba pesa ni nyingi, wako pamoja, watoto hawapiti. I don't know how God works. Sababu kuna maana ambapo maandiko napenda sana kunukuu maandiko. Kuna maana maandiko yanasema kwamba Mungu ni mume wa wajane. Huyu sasa bwanake hajakufa but she's single and she's so struggling. Aone huyu amepata matibabu, ana struggle, aone huyo mwingine amesoma na bado kuna watoto wengine. Sasa yeye alifanikiwa kufika alama ya kutajika. Nataka niongee naye dada huyu, tukimalizana na huyo nimpishe aketi hapa apate kutuambia safari yake ya kuwa na alama nzuri zile ambazo ni za kutajika. Hata mie sikufika hizo enzi zangu, sijui kwa wakati huo masomo yalikuwa magumu kwangu, sikusikia nifike hapo ama kulikuwaje. Atakuja tuelezee na niambie kwamba ni formula gani alitumia akawa na alama hizo. So dada yangu, nataka utupe namba ya simu ile iko valid na itaweza ikatusaidia popote pale, wakati wowote wenzetu wakipiga simu wanaweza wakakupata kwa haraka. Ni 07 twende Kisungu, 7
68 75 72 07.
68 75 72 07. Turudie,
07 68 75 72 07.
07 68 75 72 07. Majina
Naleta jina ya mami Janet Moraa Ochieng.
Janet Moraa Ochieng. Asante sana na nashukuru kwa muda wako kuchukua kuja hapa na kuweza kuzungumza nasi na watazamaji wote dunia nzima wa Mwamogusii TV. Una jambo la mwisho ambalo unawaaga watazamaji, alafu kisha baadaye niongee na dadako na niambie kwa nini yeye kama mwanafunzi amevalia kofia. Ehe.
Sina mengi yenye naweza sema, chenye naweza ambia tu wapendwa watazamaji, wazidi tu kutuombea.
Yes.
Hii safari imekuwa ni mrefu sana, bado ni mrefu, lakini kwetu tunaona ni fupi kwa sababu we believe in God that one day we will achieve this, yeah, we will be winners.
Yes. Kweli. Yes. Mambo yatakuwa sawa. Yeah.
Mzidi kumwombea mamangu kwa sababu bila yeye singekuwa venye niko saizi pia.
Yeah.
Last time nilikuelezea venye, yeah, I see.
You told me na nitacheza story yote hiyo, mtazamaji apate kuelewa.
Yeah, mzidi kumwombea mami, mzidi kumwombea kabisa. Nami pia msisahau kuniombea, iliwa request ile wakati, mzidi kuniombea nipone, nirudi shule, niwe daktari na mimi nisaidie wagonjwa wengine kama mimi na wengine pia wenye hata kama si wagonjwa lakini wako na shida na wanahitaji usaidizi.
Yes. Yeah. Okay.
Naamini ya kwamba hata mimi siku moja nitaomba usaidizi na naamini sitakuwa mgumu kwa kusaidia.
Pata kupenda. Okay.
So mzidi kuniombea tafadhali. Hizo pesa zikipatikana mniombee kabisa hiyo operation ikae successful.
Okay.
That's my last request. Nawashukuru sana na kushukuru pia kwa kutukaribisha hapa leo hii.
Asante.
Asante.
Yeah, mtazamaji tushukuru sana. Asante pia wale ambao toka mwanzo mpaka mwisho umekuwa nasi, asante. Lakini nataka nikuletee kitengo cha pili ambacho mwanafunzi huyo yeye hakupata nafasi kuonekana katika runinga yoyote, lakini amepata nafasi ya kuonekana katika runinga yetu ya Mwamogusii TV. So kama wewe pia ulipita na wale ambao walipita mtihani, Na huku waona sasa leo utazama wetu. Nataka mtazame wa kwetu hapa ambaye pia amepata alama nzuri na ametoka kwenye family ambayo ni very humble. Wanasema kwamba humble family. Siwezi nikazungumza mengi kwa sababu anakuja. Wengi waliniambia Deno unaongea sana. Napenda kuongea kwa sababu kuongea ndio kazi yangu. Nikikosa kuongea kuna mambo mengine huwezi ukaelewa. So wale ambao wasema kwamba naongea sana, mtanivumilia tu. It is my weakness. Yeah, tupate kuongea ndo ujumbe ufike nyumbani. Sasa dada, nimeshukuru.
Asante.
God bless you.
Thank you.
Na mama, mambo yote itakuwa sawa. Kwa sasa mko shule, mkifuzu, you will forget everything, everything. Yaani hii mambo itakuwa story tu.
Asante, asante.
Najua kuna wengi nasema nikikumbuka kule ambako nimetoka, I tell you. Yaani vile mama. Okay. Shule yako ya msingi ni ipi?
Mtu wa kulala.
Sasa nataka upandishe sauti. Sawa? Hapa tu hatuui watu ama hatukuli watu. Hebu pandisha sauti, sawa? Nataka uangalie kamera, angalia juu. Wasichana wale ambao wamepita wako sharp hata kwa kuongea, kwa kutazama. Yeah, sasa tuanze. Kwa majina unaitwaje?
Mary Kerubo.
Mary Kerubo. Okay. Huyu ambaye tumekuwa naye ni dadako.
Yeah.
Na kuna mwingine nasikia anakohoa kwa umbali. Dadako pia.
Yeah.
Mko wasichana wangapi?
Watano.
Watano. Five ladies. Kijana hakuna kijana. Ndio maana yule baba akasema kwamba sitaki wasichana hapa. Haiti angelijua kwamba wasichana ni pesa, angefanya mchezo. Haya, sasa tuseme umekuwa katika darasa la 8 na ulifanya mtihani na hawa watoto wengine ambao walifanya. Ulimanage kupata alama ngapi?
401.
401.
And one.
Unasikiaje sasa?
Nasikia vizuri.
Ehe, kurukaruka.
Eh.
Okay. Tuseme kwenye shule yenu mwanafunzi ambaye alipata alama za juu alipata ngapi?
415.
415. Wewe ukakuwa wangapi?
Wanne.
Wanne. Darasa lina wanafunzi wangapi?
17.
17. 17 only. Okay. Hivyo kwa wale ambao wanatakikana kutuzwa, wapatiwe ka kitu cha kukula ama kanguo kakufaa, uko miongoni mwao. Kuna chochote ambacho shule imewaahidi?
Bado sijajua.
Hujajua. Hakuna communication kati yako na mwalimu ama mama aongee na shule?
Aliongea na mami, aliongea na mwalimu.
Yeah. So wakati aliongea naye hamna. Hujaambiwa kama kuna chochote kama kasherehe hivi, kapati?
Walisema watafanya sherehe.
Watafanya?
Mm.
Okay, siku hiyo hata mimi nipeleke. Hata kama nilimaliza kitambo, nataka kukula ile ya kwenyu. Asante sana. Sasa, aha, nataka kurudi nyuma kwenye family, wajua kwamba mama, hali jinsi ambavyo ilivyo. Baba naye yuko mbali, anasema hataki kusikia story na nyinyi. Wewe umeitwa kwenye shule gani?
Tarehe, yaani yenye nasikia kwenda.
Ama ile ambayo ulijaza ni gani?
Alliance Girls. Na Pangani. Na nationals zingine za karibu.
Okay. So wewe kule ambako umeweka lazima uende Alliance, eh? Ama shule zingine za juu juu. Okay. Sasa unaelewa hali ya kwetu jinsi ambavyo ilivyo. Pesa labda hakuna. Unaona jinsi ambavyo dada yupo. Iko kwamba itakosa itakuwaje?
Nitaenda tu yoyote.
So umeridhika tu, utaenda tu yoyote ile.
Kama pesa hakuna nitaenda tu.
Utaenda tu ile ambayo itapatikana. Na kama pesa itapatikana utaenda. So usije ukamsumbua mama kama njia itakosa, uwe mtu wa kuelewa. Ni magumu hayo kwa sababu tulipitia mambo kama hayo, lakini naona kwamba ni mtu wa kuelewa wewe na labda njia itapatikana. Sasa tutazame hapa sasa kwenye runinga zetu hapa. Kuna wale ambao mlifanya nao, labda wanakutazama, nini unaweza ukawaambia?
Nawaambia wasikufe moyo, waendelee kutia bidii.
Okay.
Wakiendelea mbele. Wasione ni mwisho.
Okay. Sawa sawa. Basi, mpenzi mtazamaji, nimerusha mpira kwenu kwa sababu ni mwanafunzi mdogo huyu, akionekana mdogo sana kwa sababu kupata 400 is not a joke. Lakini mama waliachana na mzee, Na sababu haswa ya kuachana ni ile kwamba mama ako na wasichana peke yake, hana kijana. Sijui kama umeipitia hali kama hiyo, lakini yote tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hamna jambo ambalo linatendeka na Mungu hajui. Hali yao iko chini sana, na labda wewe unatafuta mtoto ambaye ako very sharp upate kusomesha, sababu hakuna mtu ambaye anataka kuinvest kwa watoto ambao hawapiti mitihani, hawasikii darasa, hakuna kitu takusaidia. So if you are there na unatafuta mtoto ambaye unaweza ukawekeza pesa yako hapo apate kusoma vizuri, apate kupita aje kusaidia Kenya yetu ya kesho, hapa kuna mwanafunzi. Nimemwombea tu karo, hata kama ni ya kwanza, ya pili, ya tatu, apate kumaliza mambo na masomo yake. So tafadhali, kama uko pale na unaona kweli ama umewahi pitia hali kama hii, hapa hapa tuomba kwamba mtoto huyu apate kupata karo ya kuendelesha masomo yake ya sekondari. Na nataka kuzungumza moja kwa moja na wale watu ambao ni wahusika wa Equity, wale ambao wanapeana misaada. Sijui kama ni nini ambacho labda huwa mnaangalia ndo mpate kuselect wanafunzi wale ambao wataweza kupata msaada wa Equity. Sijui ni wale wa kwanza kupata alama ya kwanza, sijui. Lakini ikiwa kwamba kuna nafasi pale, mahali ambapo popote upo, isiwe Equity peke yake, labda kampuni, labda popote pale ambapo unaona kwamba mnaweza pata msaada, kutoa msaada ili mwanafunzi huyu apate kupata masomo yake ya sekondari na aje kutimiza ndoto yake siku zijazo, tuomba kwamba mpate kumfikia. Sasa unajua namba ya mama? Overhead?
Yeah.
Ni 07.
07.
Twende Swahili. 07.
14.
Ehe.
86.
Aha. Twende Kisungu basi. 07.
07 14.
14.
81.
81.
86.
86.
89.
89. Okay, tuseme kwamba kuna mtu ambaye amepatikana labda anataka kusimama na masomo yako au upate kumaliza mambo ya sekondari. Unafikiria mambo ya university?
Mm.
Na kuna chochote ambacho umeona mbele kwamba if I will manage to finish my education vizuri, what do you want to be?
I would like to be a lawyer.
Lawyer. Ni nani unataka kuweka ndani? Eh? Ni daddy? Haya, huyu yeye profession yake anataka kuwa lawyer na atatusaidia yale mambo na kesi ambazo zimetusumbua. So if you are there, jua kwamba hapa tunataka tumjenge lawyer kesho apate kutupigania. Sasa kama uko pale na unaona kama utaweza kutoa msaada wowote wa masomo, kwa sababu ni mwanafunzi ambaye amepita vizuri, lakini nakwambia mbele kuna mlima, kwa sababu yule atafuta 150, yeye hata hajaona hela ya kuanza mambo yake masomo ya sekondari. So if you are there, tufanye nini kama viongozi, wale ambao wapo na wale ambao wana hela na wataka pia kupromote ama wataka kusomesha, lakini hujapata mtoto wa kusomesha? Hapa yupo very sharp, na najua kwamba she can do better. Ile background amekuwa kwenye background ile ya kwenda nyuma mbele, leo wanapata chakula hawapati, hata mahali wanakaa sasa hivi si kwao, wamekaa mahali ambapo wamesaidiwa kukaa kwa sababu nyumbani hakukaliki. So kama angepata foundation nzuri, angeweza kufanya zaidi, na labda angepata hata alama zote, kwa sababu mazingira yale ambayo amesomea hadi kule ambako amefika sasa hivi ni mazingira ambayo ni tatanishi, na ni Mungu tu amewashikilia, ameweza kupata hizo alama 401. So ni mtoto ambaye ako sawa kabisa. So if you're there na unaona kama unaweza kutusaidia kwa njia yoyote ile, nakuambia kwamba Mwenyezi Mungu apate kubariki. Namba ya simu ipo hapo chini, ukipiga itachukuliwa wakati wowote, na najua kwamba ikipigwa tu tunaona kwamba msaada umekuja. So nataka nikuache, nikuage kwenye studio. Tumechukua muda wetu wote kuzungumza na wewe. Nataka nikushukuru kwamba umechukua muda wako kweli kutusikiza. May the Lord bless you. Natoweka kwenye mitambo na kukuambia kwamba hii ni Mwamogusii TV, enkoro y'Omogusii, station nambari 1 kumulika changamoto zile ambazo tunapitia vijijini na pia kupongeza kazi nzuri ambayo inafanywa huko kijijini. Usikose kututazama kwenye runinga yetu ambayo inapisha dakika yote toka sasa, iwe wiki ambayo inaanza kesho, iwe wiki ambayo inakuja, but I promise you kwamba haitachukua mwezi kabla utuone hewani. Tufuatilie pia kwenye YouTube channel zetu, Bro Dennis Onyamo, tufuatilie kwa Mwamogusii TV, tufuatilie kwa Province Audiovisual, hapo tuko tumejaajaa. Na imagine tuko hapo kwa sababu yako, kwa sababu hatuwezi tukaweka kilipo hapo. Hiyo sio store.
Tumeweka hapo, utazame, upate ujumbe, ujue kwamba ni nini ambacho kinaendelea nyumbani na ni nini ambacho kitakachokuja. So Mungu akubariki na hebu waambie kitu kimoja. Labda kuna mtu ambaye anaweza kukusaidia, yani anasema si msichana aombe mwenyewe, mbona yeye anatumika kumwombea na msichana mwenyewe ana mdomo. Haya, ongea na watu.
Kama kuna msamaria mwema mwenye anaweza amua kunisaidia, kunisomesha, mimi nitatia bidii na I promise nitapita.
Okay, so you promise kwamba pesa yake haitaenda chini bure. Asante sana. Mwenyezi Mungu apate kubariki. Unaendanga church?
Eh.
Wapi?
SDA.
Unashiriki kwenye kikundi cha waimbaji? Unajua kuimba?
Eh.
Haya, tuimbe basi. Haya, mpenzi mtazamaji, asante sana kwa muda wako wote. Umetutazama tangia tulipoanza mpaka tumefika mwisho. Mwenyezi Mungu apate kukubariki. Wakati wako hatutauchukulia hivi hivi. Twashukuru sana. Kuna karatasi ambayo sikukuonyesha ya dada yetu na walikuja nayo. Sikukuonyesha karatasi hii, jinsi ambavyo amepitia vitengo mbalimbali vya matibabu, na iko hapa. Ni hali yake ambaye amekuwa akipitia hadi wakati huu, na Mwenyezi Mungu ameweza kumfikisha kule ambako amefikisha. Sasa gharama ile ambayo yatakikana ndio atembee vizuri ni pesa kidogo sana, only 150,000. Mwenyezi Mungu apate kubariki. Na
Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment, na usikose kuguza alama ya kengele.
Era nabari bakorera, era nabari bakorera, oh. Era nabari bakorera, era nabari bakorera, bae chintakana ekere kiabo, bae chintakana ekere kiabo, bae chintakana ekere kiabo, bae chintakana ekere kiabo. Bale babwate emechando emenge, bachandegete batabwati obokonyi, batarere bae omoyo. Mbare bare nyagitari barwarete mono, nonye nabairi tibanya gochi kobarora, batarere bae omoyo. Mbare bare nemechando naende emenge, nonye nendagera tibabwati bakoria, batarere bae kende.
Hello, hello mpenzi mtazamaji, nakusalimu jambo. Natumai kwamba uko salama. Mwenyezi Mungu amekuwa mwaminifu na amekuwezesha kuwa katika afya yako wakati kama huu. Tena tumerudi ama tuko hewani kwa sababu ya sababu ambazo huwa zinatukandamiza kila siku na zinatufanya mioyo yetu kukereka kwa sababu ya changamoto zile ambazo haziishi kwenye jamii yetu. Kama kawaida, ni kipindi ambacho tukileta hewani kila wakati Tunapokuta jambo ambalo linatulazimu tupate kuliweka peupe wazi, na wahusika wale ambao labda wamepatwa na mambo kama haya wapate kupata usaidizi. Ninaye msichana mdogo sana, jinsi ambavyo umemuona kwenye picha akija kuketi hapa, ni msichana mdogo, na wakati kama huu angekuwa yuko shule, lakini kwa sababu ya sababu ambazo zimefanya ako katika ile hali ambayo ako sasa hivi, ndio nataka nisungumze naye na tupate kujua kwamba ni nini haswa kiini ambacho kimemfanya kuwa katika hali kama hii. Wengi wanajiuliza what happened? What happened Mr. Deno, jinsi ambavyo huwa wakati mwingine naulizia, lakini kwa sasa tutaka tujue kwamba ni nini ambacho kimefanya kuwa katika ile hali ambayo ako sasa. Nipe muda wako kidogo, sitozungumza mengi, nitaenda straight to the point na nisungumze machache yale ambayo tutaweza kuzungumza katika wakati huu, na natumai kwamba yatakuwa ya manufaa kwako. Mambo matatu yananifanya nisunguke hapa na pale, iwe Kisii, iwe Nyamira, iwe wapi, yani kutafuta ushauri na pia kutafuta pesa na pia kutafuta maombi. Wala ambao ni watu ambao wamejiamini sana katika maombi na imani iko juu, wakizungumza Mungu atenda jambo. Tuko hapa kwa sababu tutaka tusaidiane mambo kama haya, ndio tuone kama tutapata suluhu la kudumu. Msichana, je, ukoje?
Yes. Kwa salama.
Ni msichana ama ni mama?
Ni msichana.
Najua wengi huenda wakasema kwamba kwa sababu umevaa sijui kinaitwa kilemba, wakasema kwamba ni mama, mbona tunachanganyikiwa? Anyway, ukoje?
Kwa salama, hata kama niko na maumivu. Kwa salama, nashukuru Mungu.
Uko salama.
Yes.
Okay. Kwa majina unaitwaje?
Kwa majina ni Florence Bwari.
Florence Bwari. Hapa tuko wapi?
Hapa ni kwa anti yangu, lakini kwa sasa ndio tunaita ni nyumbani.
Ni nyumbani. Huko ndiko umekuwa ukiishi?
Hapa ndio nilikuwa natokea nikienda shule.
Okay. Na nyumbani haswa kabisa, yani nyumbani ni wapi?
Nyumbani kabisa ni kwenda Miruka.
Miruka. Okay. Hapa sasa uko kwa auntie ndio ulikuwa unatoka unaenda shule. Na umekaa kwa muda gani?
Tangu nimekaa kwa muda mrefu huku kwa sababu nilipopata ajali 2017.
Yaani tuseme kwamba umeanza masomo hapo ukiwa kwenye darasa la ngapi tuseme?
Form 1.
Form 1. Okay.
Yes.
Ukatoka nyumbani Miruka.
Yeah.
Ukaja hapa kwa auntie. Okay.
Hivyo.
Mbona umetoka nyumbani?
Kwa sababu ya ulegevu huko, pia shule zilikuwa mbali. Alafu na ulegevu kidogo kidogo auntie.
Kulikuwa na mapungufu nyumbani.
Auntie.
Baba yupo?
Yupo. Yupo, anaishi huko Nairobi. Lakini kwa sababu tulikuwa tumezaliwa sisi wasichana peke yake. Tuko wasichana watano.
Watano.
Ilibidi baba aongeze bibi wa pili. Huko sasa wanaishi naye huko Nairobi.
Sasa aliongeza bibi wa pili sasa. Akahamia Nairobi ama aliongeza akiwa Nairobi?
Akiwa Nairobi.
Akaongeza.
Akaongeza.
Akawaacha.
Madhara ikaanza nyumbani. Shosho yangu anagombanisha gombanisha mama hata mbele yetu.
Mama.
Ilikuwa ni uchungu sana.
Okay.
Ikabidi mami alikuwa anafanya kibarua huko Nyamataro.
Nyamataro Kisii town?
Ya, huko Nyabururu, kazi ya mkono tu. Lakini sasa tangu nipate ajali, kwa sababu anti pia yuko hapa. Sasa imebidi alituachia hapa kwa sababu Nyamataro alikokuwa anaishi singeweza kupita hata kwenda kwa nyumba. Ilikuwa ni mahali pabaya.
Okay.
Sasa ndio maana tuko hapa. Sasa tunaishi hapa pamoja na mami hata kama anti bado alitoka.
Sasa nikuulize, turudi nyuma kidogo. Baba kwa sababu ya masarau tuseme ya wasichana watano, kijana hayupo. Yule ambaye ni shosho akaanza kugombanisha mama, kwa nini hujazaa kijana?
Yeah, alikuwa anaambia mama, unataka kijana wangu akufe bure. Sasa tunashangaa kwani sisi hata alisema juzi, huyo ni mtoto msichana, hatuwezi uza shamba Ni mzuri akatwe mguu ama apelekwe kienyeji.
Akatibiwa. Okay.
Sasa na singeweza kutolewa ICU ile wakati nipelekwe kienyeji.
Ulikuwa ICU.
Nilikuwa ICU huko.
Sasa baba, tuseme majukumu mengi ya nyumbani hawajibiki.
Hapana, siwezi kudanganya.
Okay.
Kwa sasa ni mami ndiye anajaribu, lakini tangu nipate ajali, hata yule principal wa Nyabururu mahali alikuwa anafanya kazi alimwambia aache kwanza anishughulikie kwa sababu kila kitu ni yeye alikuwa ananisaidia hata kuenda haja, kila kitu.
Okay. Okay.
Sasa kwa sasa hata aliacha kwenda kazi, marafiki tu wanasaidia saidia.
Haya. Haya, haya, haya. Sasa ukiwa hapa, umekuja kusomea hapa, tuseme darasa la nane ulikuwa umesomea nyumbani.
Kuna wakati tuliishi Nairobi huko Kitengela, wakati mami alikuwa anafanya biashara kibarua huko APZ. Lakini sasa ndio tukarudi nyumbani, nikafanyia darasa la 8 huko.
Okay, so kwa sasa masomo ya sekondari umeanzia hapa. Nani alikuwa anagharamia mambo na karo ya shule?
Baba alikuwa anagharamia kidogo, lakini ilifika mahali saa zingine tunafukuzwa karo, saa zingine but huyo auntie yangu pia alikuwa anasaidia kiasi.
So walikuwa wanasaidiana.
But huyo daddy tunampigianga hata simu, anaongeanga kwa simu ni ile anakuwa rude kidogo, lakini kuna venye anasaidianga pia kidogo tu. Ile upendo alikuwa nayo ili reduce.
Ilipungua. So tuseme saa zingine yuko sawa, saa zingine si sawa.
Haya, yuko sawa yule.
Kwa sasa unasema yuko sawa. Haya, sasa tuje kwenye swala ambalo haswa limetuleta hapa, kiini ambacho kimefanya nimekuja hapa kwa sababu ya labda mguu wako ulipata ama wewe mwenyewe ulipata ajali. Sijui ni ajali ilikuwa vipi?
Ilikuwa ni Probox gari.
Aha.
Nilikuwa nateremka asubuhi nikienda shule. Sasa hiyo gari ilinigongea hapo chini mahali umeona duka zinaanzia kwa center hapo. Ndio nilikuwa naingilia hiyo njia nikienda shule. Sasa ilitoka hiyo side ingine ikanigonga kutoka nyuma. Na ilikuwa kwa speed ya juu. Sasa sikujua ingenigonga kutoka nyuma. Tena sasa baada ya kunigonga niliruka kwenda juu hivi, ilinirusha na force tena nikatangulisha kichwa kwenda kwa shimo yenye ilikuwa na maji hapo kando. Mungu alinisaidia nikatangulisha kichwa, lakini sasa ile gari ilirudi nyuma kidogo. Wakati niko ndani ile shimo nilisikia, nilidhani ni pikipiki tena ilipita. Kumbe ni hii gari ilirudi nyuma akitafuta njia ya kutoroka, na watu pia walikuwa wamekazana wakifikiria anasimama. Lakini ile tairi ya mwisho ilifika kupita juu yangu hivi, alafu chuma fulani ndio ilinitoa manyama hapa hivi yote. Zikiniangukia kuja ndani ya shimo. Sasa ile damu kunimwagikia, watu walifikiria nimekufa hapo ndani. Ile gari ilikaa hapo, ilinikalia, haikutoroka wakati ile tairi ya mwisho iliingia kuja chini. Mwenyewe ndiye aliruka, akatoroka.
Akatoka, akatoroka.
Yeah.
Gari yenyewe mwenyewe alijulikana.
Alikuja kujulikana baada ya miaka 2, na hiyo ni wakati sasa hata ilibidi mami aende hata huko Citizen na huyu base commander wa Nyamira. Kuna venye alikuwa anakataa hata kuandikia mami P3. Sasa ilibidi tuende siku moja huko mami anitoe Nakuru, nilikuwa nimepewa transfer kutoka hapo. Ilibidi mami anitoe Nakuru na ambulance akinipeleka Nyamira, eti huyo mwenyewe alitangulia akasema amekanyaga mtu na ameaga kwa sababu gari yake ilipelekwa huko na yeah.
Ilipelekwa Nyamira. Okay.
Sasa hivyo ndio statement ilikuwa imeandikwa, nikatolewa Nakuru wakaniona, wakaandikia mami hiyo kesi hiyo. Sasa huko Citizen ndio walikuja kupigia base commander wakamwambia huyo mtu asipopatikana, kwa sababu walianza kuambia mami awasaidie kutafuta huyo mtu na mami hamjui. Sasa ndio mami alishindwa, hawa watu mbona wanampea kazi ngumu, sijapona. Baada ya huyo base commander aliambia mami hao watu wa Citizen wacha ateremke, tutamtafuta. Huyo mtu alimaliza siku 2, alipatikana. Ndio mami alienda Nyamira, mi bado sikumjua. Lakini walimpiga fine ya 30,000. Akasema gari iko na insurance, fuatilieni. Sasa bado haijafuatilia, bado kesi na huyo mwenye alikuwa na hii file ya kesi yetu, huyo advocate alirudishia mami file juzi, akiambia mami, wewe enda uongeleshe huyo mtu peke yako kwa sababu hii insurance Haiwezi kusaidia kwa sasa na iko inalipa pesa kidogo, sijui eti ilifungwa.
Mhm.
Sasa bado ndo tunashangaa, ni marafiki tu ndio wanatusaidia hata kwa matibabu kwa sasa.
So tuseme kwamba insurance, huyu ambaye alikuwa advocate aliachana na kufuatilia mambo ya insurance.
Ya, aliwacha, alikaa na hiyo file karibu mwaka moja na nusu.
Mhm.
Ndio akaja kupigia mami simu, akaenda huko Kisii Town, wakaongea, akamrudishia.
Akaja kurudisha. Ilikuwa kampuni gani?
Invesco.
Investco.
Ya.
Ndio ilikuwa imekatia gari ya insurance.
Eh.
Na huyu ambaye alikukanyaga hakuchukuliwa hatua yoyote?
Hakuchukuliwa hatua kwa sababu wakati alipewa hiyo namba, siku moja tulilemewa kabisa nikiwa Kijabe.
Mhm.
Kuna hii kitu inaitwa bone cement ilihitajika 27,000. Nikamwambia mami, mpigie ile namba ulipewa polisi anaweza saidia.
Mhm.
Alijibu mami akamwambia, we mama, niko na shida mingi, si nilikwambia niko na shida mingi, na huyo mtoto wako hakuumia sana venye gari yangu iliumia, kwa sababu walimrusha mamawe hapo wakati alianza kutoroka kwenda mbele.
Mhm. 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 So gari iliumizwa.
Gari nayo iligongwa, iligongwa, siwezi sema haikugongwa.
Ilisha. Mm. Mhm. Waligonga sana.
Aligonga kwa sababu wanauliza mwenyewe ni nani, kumbe yeye pia amejificha katikati ya watu akisema mwenyewe achomwe.
Mhm.
Sasa waliona wakibehave hivyo ndio mwenyewe anaweza patikana, ndio wakakuja kuitoa hapo chini, ndio wakanitoa ndani ile shimo.
Ajitokeze. Mm. Mhm.
Principal wa Sironga Girls ndiye alinisaidia kutoka hapo chini.
Mhm.
Alipokuwa anapita akauliza, mbona mnapiga kelele na badala msaidie huyu, naona anapumua.
Mhm.
Kwa sababu nilikuwa nimeoshwa na damu mwili mzima, hii mguu imetoka kwote hivi.
Mhm. Mhm.
Walidhani lakini nilikuwa naongea nikiuliza will I survive?
Mhm.
Lakini shida kubwa ilitokea wakati madam alipata ajali pia, akinikimbiza hospitali.
Mhm. Alipata ajali tena au madam?
Hapo mahali watu wa traffic wanasimama hapo inaitwa Gesarara huko chini.
Mhm.
Wakati askari walitusimamisha, waliangalia ndani akawaambia she's just a good Samaritan.
Mhm. Mhm.
Venye waliniangalia wakasema, nyie enda mumsaidie tafadhali.
Mhm.
Wakamwachilia. Wakati ameenda some meters kwenda mbele, pikipiki ilitoka kwa rough road yenye imeteremka hivi.
Mhm. Mhm.
Walikuwa wanakuja na force na madam na yeye anakimbia anisaidie.
Mhm. Mhm.
Ile pikipiki sijui venye iligongelea ile pavement, ilirotate ikagongelea ile gari ya madam kutoka nyuma, zile vioo tena zikatufunika kuja ndani hadi ikaumiza mmoja mwenye alijitokeza kunisupport ya.
Mhm. Mhm. Kuwasaidia. Mhm.
Hapo ndio nilishtuka hadi wakati nilikuja kuulizia mami hospitali nilikuwa nakuona wapi.
Mhm. Mhm.
Kumbe nilimaliza 1 week 3 days sijajua.
Kama hujifahamu.
Ya, walinitoa ICU wakanirudisha kwa ward, ndio nilikuja kuanza kukumbuka mami, kaanza kugundua niko hospitali.
Mm. Okay. Mhm.
Hivyo ndio ilikuwa.
Sasa tuseme kwamba umetibiwa for how long?
Kutoka 2017 nipate ajali, nimeenda 17 surgeries.
Mm. 17 surgeries. Unaenda mara kwa mara kwa sababu gani?
Na niliishi hospitali 2 years bila kurudi nyumbani.
Mm. Mhm.
Sababu ni ile huyu daktari, ile wakati kulikuwa na mgomo wa madaktari, huyu principal hata gari yake wakati iligongwa hakukufa moyo, alinipeleka hadi Christa Marian.
Mhm. Mhm.
Hakuenda kusimama hata kama alisimamishwa na hao askari.
Okay.
Na wale vijana waligonga pikipiki gari ya madam, nasikia walitoroka kwenda kwa mahindi ndani hata kama waliumia, wakaacha pikipiki.
Mm. Mhm.
Sasa hakuna chenye madam angefanya, ni kunikimbiza hospitali kwanza.
Mhm. Mhm.
Hasa daktari wa kwanza ndiye alivunja chuma ndani ya mguu yangu.
Mm.
Sasa alafu baada ya
Kulikuwa na chuma ilikuwa imeshikilia ndani.
walinifanyia hiyo grafting mara ya kwanza.
Okay.
Hii sasa ni summary yenye nilipopelekwa Kijabe ndio natibiwa sasa hivi.
Mhm.
Walikuja kutoa hata hiyo chuma ilivunjikia ndani.
Kuna kachuma kalikuwa ndani.
Ilikuwa imevunjikia alafu walifunga hiyo mfupa hivi.
Mhm. Mhm.
Alafu
Hawakuunganisha mfupa vizuri.
hawakuunganisha in spite ya kulikuwa yenye imetoka 3 cm wakaishonelea ndani.
Mm. Aha.
Niliambiwa hiyo ni uchafu.
Mhm.
Wakaivuruta na nguvu wakaifunga hivi.
Mhm.
Ile ingine wakaishonelea ndani. Sasa kuna hiyo pin yenye inatoshana hivi ilikuwa imevunjikia ndani.
Mhm.
Wakafanya skin grafting kutoka hapa hivi yote, wakaweka hapa ikamea na hiyo chuma yenye ilikuwa imevunjika.
Mhm. Mhm.
Sasa ikaanza infection, ikaanza kupanda, ikapanda.
Mm. Mhm.
Mami anawaambia wanipe transfer, wanasema wakianza matibabu wanamaliza.
Mhm. Mhm.
Hadi mami akaenda kwa huyo Father Nyanga, huko ndio alikuja kuongelesha hapo.
Mm.
Wakanipeleka St. Mary's Gilgil.
Mhm.
Huko ndio walikuja kunifanyia operation tena, strike ikakuwa huko.
Mhm.
Walinifanyia operation moja, hawakutoa hiyo chuma.
Mhm.
Wakati nilifaa kuenda operation nyingine, strike ikakuwa hapo, askari wakatuambia usiku eti by saa 10 hatutaki kujua wewe ni mgonjwa ama wewe ni nani.
Mhm. Mhm.
Kumbe madaktari washaenda tena, ndio nikapigia mami simu
Mhm.
anikujie, ndio akafika by saa 8 ya usiku, wakanipeleka huko Nakuru, ndio ilikuwa karibu kwa sababu nilikuwa nabebwa tu hivi.
Mhm.
Sikuwa naweza kutembelea hata hizi nilianza kutembelea last year mwezi wa 3.
Last year. Okay.
So ndio
Oh, tuseme sasa kwenye matibabu yako ya mara kwa mara mumespend pesa kiwango kipi? How much?
siwezi hesabu,
Okay, you can't be able to count.
lakini
Where have you been getting the money from?
ni kutoka mostly, unajua mi nilikuwa hospitali.
Mhm.
Kwanza Nakuru kama Nakuru siwezi kueleza ilikuwa inatoka wapi, lakini nilikuwa nasikia ni marafiki, mami akikuja huwa ananiambia marafiki.
Ni marafiki. Okay. Asante. Hali yako ya sasa ikoje? Are you okay?
I'm not fine, but I'm doing well.
Okay.
Siko venye nilikuwa ile wakati, kwa sababu kuna chuma zilirust ndani ya mguu hizo za Nakuru, ndio zilifanya nikaoza zaidi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini kwa sasa venye natibiwa Kijabe, wamenichukua 13 times kwa theater.
Mhm. Mhm.
Wamejaribu kufight hiyo infection, hata haikukuwa inaweza kumove hivi, hizi vidole hazikuwa zinaweza kumove.
But for now they're okay?
For now iko salama. Sasa chenye inafanya nahisi maumivu kabisa, kuna chuma yenye ilibaki ndani main ya hizi zenye walitoa.
Mhm. Hapa mara ambapo umefunga tunaweza tukaangalia?
Naweza angalia tu, naweza angalia. Kuna chuma zenye zilikuwa walifanya bone utanishikilia hii.
Mm, yeah. Mhm.
Walifanya bone transport kutoka hapa wakasongeza hiyo mfupa hivi, ingine mfupa ndio mfupa ingine imee kutoka hapa hivi.
Mm. Mhm. Mhm.
Unaona hapa hivi.
Mhm.
Hasa hiyo chuma yenye iko ndani ndio haijashikiliwa na chochote, na tangu hii mguu ianze kusense, hasa hiyo chuma ikimove kidogo inanigwara.
Mm. Kuna chuma ndani.
Kuna hiyo chuma ndani yenye imetoka kutoka hapa.
Mhm.
Imetoka kutoka hapo hivyo. Sasa
This side.
kwa sababu ilianza hiyo ni ile yenye ilikuwa inashikilia hizi zenye walitoa.
Kidogo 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 tu. Sawa, shika. Sasa ndani tuseme kwamba kuna chuma.
Kuna hiyo chuma imetoka hapa.
Mhm.
Imefika somewhere hapa hivi.
Walikuwekea chuma eh?
Yenye ilikuwa inashikilia hizi za nje.
Oh.
Sasa hizi za nje walitoa wakangoja hii wound ipone, mahali walitoa hizi zingine.
Okay.
Sasa imepona, imepatikana imepona wakati tuko kwa hali mbaya.
Hmm. Hmm.
Sasa pesa ilikuwa inahitajika waende wafanye bone grafting na debridement.
Mhm.
Ndio sasa waniekee ile chuma yenye ina watighten hiyo mfupa.
Hiyo majina yote umeshika aje? Hmm?
Ni kwa sababu kama hiyo debridement ni kuosha mfupa na ndio walinifanyia mara mingi.
Hmm.
Na hapo Kijabe before wanifanyie kitu huwa wananiambia walinibadilishia chuma mara 4.
Mhm.
Ya kwanza ni hiyo bone grafting, walifanya hiyo bone transport na wakabadilisha tena hiyo chuma wakati mwingine wakati ilikaa chafu.
Mhm. Mhm. Okay.
Sasa chenye wana hiyo skin grafting hapa hivi.
Mm. Okay.
Sasa na bone traction hii ya kuvuruta isikae fupi, hiyo ndio process wamenifanyia.
Mhm. So kwa sasa nasikia ni auntie ama ni mama?
Huyu ni mama yangu.
Oh, okay. Sasa mama nimesikia akisema mambo na kukatwa.
Yeah.
Sasa hiyo nayo imetokea wapi?
Wataka wakukate kwa sasa?
Hiyo ilitokea wakati tuliona huko pia Kijabe huko ni mbali kidogo, na nikienda clinics we spend a lot of money, so ilibidi
Good. Haya.
tuongee na mami, tukaona kwa sababu saizi hakuna pesa na kuna bado balance huko ya 355 ya tukawacha title deed huko Kijabe.
Thousand? Hospitali wapi? Mliacha title ya nyumbani?
Yeah. So iko huko Kijabe na bado walikuwa wanahitaji hiyo 150 ya kufanya hiyo process mbili ya nyuma. Hasa na NHIF haifanyi kila. Tukaongea na mami nikamwambia kwa sasa venye bado pesa haijapatikana, badala niende clinic huko mbali, acha niende tuongee na Tenwek kwanza, kwa sababu wanaweza nisaidia njia fulani. Niliwahi pelekwa huko wakasema hawafanyi, ninahitaji bone transport na hawana hizo mashine. Sasa kwa sababu hii bone grafting pia wanaweza fanya, ilibidi niende niongee na wao kidogo, tujue at least hiyo mambo na kifedha. Walinituma medical records za Kijabe, nilienda Kijabe kwa uzuri nikawaongelesha, walinipatia. Lakini sasa kurudi kuambiwa kuona ule specialist, aliangalia huko ndani, akaniambia for her anaona ni mzuri nikatwe, nifanyiwe amputation.
Kwa nini kwa sasa yani? Mbona wakufanyie? Sinaona kama mguu bado uko sawa, unapona.
Of course naendelea salama.
Lakini shida iko wapi alikwambia?
Aliniambia ukiangalia hii bone hapa kwa joint hapa hivi, kwa knee hapa haijikunji. Hata ni yeah, kuna wakati nifanyiwe bone traction.
Hapa hujikunji kabisa. So huwezi ukakunja yani. Na unaumwa?
Naendelea na kuna wakati inafika inauma, hiyo si hapa, ni hii chuma tu.
Unaumwa.
Kuna mazoezi huwa nafanya kila asubuhi yenye waliniambia hospitali. Waliniambia badala uende kwa physiotherapist 2000 daily, wacha tukuonyeshe ujaribu jaribu. Sasa ilianza tu kidogo, mwanzo sikuwa hata naekelea chini.
Okay.
So kuna improvement naweza sema, lakini nilishtuka sana wakati aliniambia juu ya amputation na hiyo process yote.
Ufanyiwe amputation.
Mungu amenisaidia. Hata ilifika mahali hata we ungekaa karibu hivi ilikuwa inanuka, ilikuwa nyeusi kama hapa, lakini Mungu amenisaidia hadi ninaweza move kama ingekuwa na nguvu.
Okay.
So ndiye ananiambia mambo na amputation, nilishtuka sana nikamwambia wacha tuende tufikirie kwanza tafadhali. Tena nikamuuliza basi before hiyo unaweza nitoa chuma ya ndani kwanza, ikae hivyo kidogo, wanifungie hata bandage. Mungu anaweza nisaidia nikiendelea kufikiria itakuwaje.
Okay.
Akaniambia ati kukutoa hiyo chuma pia itaharibu kabisa. Lakini nikamuuliza daktari, hii chuma haijafungiliwa hapa na chochote, imefungiliwa tu hapa, inanigwara zaidi hapa hizo manyama.
So haijashikilia nyama mali.
Hiyo pini ya nje yenye ilitolewa ndio ilikuwa imeshikilia hapo ndani, venye walitoa ilibaki imefungiliwa hapa juu peke yake.
So ulikuwa una wish kwamba akutoe.
Nilikuwa ni baada ya kusema amputation, aliniambia either amputation or you go back to Kijabe. Hivyo ndio according to her alikuwa ameniambia. So
But kwa sasa msimamo wa madaktari wanasema kwamba wataka ufanyiwe amputation ya mguu.
hapo ni wakati niliulizia Tenwek na Kijabe pia, wakati waliniambia either I go back to Kijabe, hiyo ni wakati sasa pia huko ikakuwa ni mawazo zaidi kwangu kwa sababu bado hiyo pesa haijapatikana. Nilidhani huu mwaka nitamaliziwa hii process yote nirudi hata shule, lakini imebidi bado nikae nje.
Sasa amputation wanakuambia pesa ngapi?
Sikufika kupiga chenye walifanya, walinipeleka lab kwanza, wakanipima, wakaniambia hakuna infection yeyote. I did not expect about hiyo amputation. Siwezi kuelezea kwa sababu wakati daktari alinielezea hivyo nilisikia kushtuka, nikabaki ninalia tu, nikaambia mami wacha ende nikae nje, nyinyi ongeeni mengine. Na kutoka hiyo siku, kwa sababu si kitambo, ni ile Friday Wednesday ile ingine ndio tulienda Tenwek. So.
Kutokea wakati nimekuwa na mawazo, hata kwa nyumba nimekuwa nikilia tu, lakini marafiki wanakuwa wananipatia tu moyo. So toka hiyo siku nimeishiwa na nguvu kabisa. Na nimefikiria Mungu kama amenifikiria, lakini sijakufa moyo. Mimi chenye naamini nitatembea.
Okay. Kwa sasa umesema kwamba kuna gharama hospitali ya 350,000 or 355,000 ambayo hamjalipa.
55. Yeah.
Na kwa sasa kuna pesa yote ambayo inahitajika kwa matibabu.
Wakati nilitokea ya Kijabe, nilitoka Kijabe, hata kama niliomba transfer, sikuwaambia naenda matibabu, yani nimetoka hapa kabisa. Niliwaelezea tu ulegevu juu ya kifedha, kuchukua taksi kutoka hapa kwenda, siwezi kaa kwa kiti moja hivi. Niliwaelezea wakaniambia enyewe umetoka mbali. Wao wenyewe wamewahi nisaidia Kijabe Friends. Wamewahi nisaidia hata wanajua wenyewe. Hata ukienda Kijabe kwa wall hapo karibu ya theater kuna picha yangu hapo wameandika great face. So wanajua nimetoka mbali, hata nikirudi pia wangenisaidia. Hiyo 150 ndio ilileta shida. Sasa NHIF pia nilikuwa natumia ya mami, walisema nimefika 18 years and above nitafute yangu.
Okay.
Ile nini yenye walileta shule, ile namba ya name sasa kunipata shule, nilikuwa hospitali Christa Maria.
Haya, sasa nadhani kwamba wasikilizaji wetu wametusikiza kwa muda sana. Ni story ambayo singeweza kuiskip kulingana na vile anavyoelezea. Singeweza kuiskip, lazima tungeisikiza yote, na tuko karibu kufika tamati, lakini tunataka tutafute suluhu la kudumu kwake msichana huyu ambaye ukimwangalia she's very sharp, eh? Na kama akipata nafasi ya kupona na kurudi shule she can do well because vile anavyoonekana I can say that she's so promising. Ukimwangalia tu vizuri, mtoto ambaye yuko sharp utamuona, na amesema kwamba baadhi ya maneno ama baadhi ya gharama ile ya hospitali amekuwa akiongea na madaktari akimsaidia mama kwamba acha tufanye hivi na hivi, tuone kula ambako tutafanya nini, tutamalizia ama kula ambako tutaelekea. Mwenyezi Mungu amemtoa mbali sana, ni ushuhuda ulio hai, kwa sababu ukiangalia jinsi ambavyo mguu umechanika chanika kote ni kama ni muujiza. Mwenyezi Mungu ameweza kumtoa mbali sana, na tunatumai kwamba Mungu atamuonekania. Ripoti ya madaktari imesema kwamba yatakikana afanyiwe amputation ya mguu, lakini kwake imekuwa si jambo ambalo la kukubalika kwake, kwa sababu hataki kulose mguu wake. Ile safari ambayo ametoka ya mbali sana, moyo wake anaona kwamba hajakubali. Nasema kwamba yupo na matumaini kwamba Mwenyezi Mungu atamsaidia, lakini kuna gharama kubwa kulingana na vile ambavyo ameanza. Ana gharama kubwa ile ya kwamba mama, mmesikia kule ambako ilianzia, baba naye akawa kule ambako aliko, na kazi ambayo alikuwa anafanya ile kazi ya kupata kidogo tu aliacha kwa sababu ya hali yake, kwamba angemwacha mtoto akitafuta kule na mtoto akiwa katika hali mbaya kwa sasa. Sasa nataka kujua my sister, ile kiwango cha pesa sasa, tuseme sasa hivi labda kama kuna mtu ambaye angetokea aweze kutusaidia ili uendelee na matibabu ama kulipa deni, ni kiwango cha pesa ngapi kwa sasa, kulingana na vile umefanya approximation ukajua kwamba labda tukipata kiwango hichi cha pesa huenda kikatusaidia mahali, labda kulipa deni na kuendelea na matibabu, na labda hatusemi kwamba waenda kufanyiwa that amputation, lakini kuna kiwango cha pesa ambacho unajua kwamba labda wanaweza wakaulizia. Twaomba kwamba Mwenyezi Mungu akuwezeshe tu upone, lakini najua kwamba kuna chuma ambayo pia haijashikilia mahali, ipo ndani na inakuwala, ungetaka pia itolewe.
Yeah.
Labda kuna hiyo sijui ni mfupa wa plastiki wakifix hiyo pia itakuwa vizuri. Sijui mimi si daktari, but I'm trying to imagine ni kiwango cha pesa ngapi.
Ni pesa mingi sana. Kwa sasa ukipiga hesabu inakosekana kidogo tu ifike nusu milioni, kwa sababu ukiangalia ile 355 ile deni ile wakati yenye walikuwa wameweka imeshaanza kuongeza interest, na nikienda huko pia kuna hiyo kiatu walifaa kunipimia hiyo ya mguu.
Okay. Yes. Okay. Nimeona kama mguu wako mmoja fupi mwingine urefu, kwa sababu waliunganisha huku.
Yeah. Walisema iko 3 feet short Inahitaji nipimiwe ile shoe raise.
Mhm.
Nikishafanyiwa hiyo, nikifanyiwa hiyo operation ya bone grafting, nifanyie mazoezi hicho kiatu.
Mm.
Sasa tuliangalia na hicho kiatu huwa wanachukua kutoka hiyo Kiwa, hiyo hospitali iko hapo kando.
Mhm.
So pesa ni nyingi inahitajika. Ukiangalia nikipata hata 500,000 ndio ingesaidia, na bado hapo siwezi sema itanimalizia shida zangu.
Mhm. Okay.
Lakini unaona ni mama peke yake, fare ndio tunatumianga hata ya
Mm. Kila siku, na wakati mwingine na lazima pia utumie taxi ikiwezekana.
wakati mwingi ni taxi, kwa sababu ukiangalia hata ile mlima ya Mai Mahiu huko siwezi panda pikipiki.
Mm. Mhm. Mm. Okay.
So inabidi natolewa hapa napanda.
Mhm.
Ni kazi ngumu sana kwa mami.
Ni kazi ngumu, naona. Naona ni kazi ngumu. Sasa tuseme kwamba kipatikana half a million itakuwa tumepunguza kidogo, lakini si kwamba itakuwa imemaliza matatizo yote. So tuseme tukipata kama milioni 1, milioni 2 angalau matatizo tutasema kwamba yamepungua, au sio?
Ni kweli, kwa sababu pia kuna madawa zenye waliniambia nitatumia hata more than 2 years, hizo kama hizo antibiotics.
Mhm. Okay.
Kuna zingine zenye wanatumia, hizi nerves zilianza kushtuka.
Okay.
Kuna zenye ninatumia dawa karibu aina mbili, nitakuwa ninatumia kwa muda mrefu na ziko expensive sana.
Okay. Mhm. Okay. Na tuseme sasa mambo na masomo, umeacha masomo, umeachia kidato cha ngapi?
Ilikuwa kidato cha tatu.
Ulikuwa cha tatu.
Ilikuwa kidato cha tatu na ilikuwa ni term 3 September.
Mhm. Mhm.
Lakini naomba tu nikipona, naamini nitarudi shule. Natamani sana kurudi.
Una moyo wa kurudi
Natamani kurudi tena nianzie hiyo form 3.
form 3.
Hata nilikuwa nimefikiria huu mwaka ningekuwa afadhali kidogo, hata nikienda na hizi shule.
Mm. Mhm.
Hii term zenye walieka mbili, ningerudi form 3, hata nikipita tena next hiyo term ingine ya kwanza, tena nianzie form 3 term 1.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini sasa unaona bado niko tu nje.
Mm.
There is no hope kwa sababu siwezi enda shule. Hii chuma ya ndani inagwara na niliambiwa ikiendelea kugwara hivyo hizo manyama italeta tatizo zingine, hata kansa, vitu kaa hizo.
Italeta matatizo tena. Mm.
Lakini naamini Mungu hawezi niacha wakati kaa huu amenifikisha hivi.
Wewe ombi lako la kwanza ni kama upate kutoa chuma hiyo.
Ongeza kutoa hiyo chuma kwanza, hata fedha zikiendelea kutafutwa, hata kama ni amputation, I'm ready to receive good and bad from God. Hata kama ni hiyo amputation, hizo vitu zingine baadaye.
Okay.
Ingekuwa mzuri wangenitoa hii ya ndani kwanza, kwa sababu nayo ilifaa kutolewa, ni ile yenye ilikuwa inashikilia hiyo main.
Okay.
Ni venye wangetoa ile immediately ile siku walitoa za nje, but nilikuwanga na wound kubwa. So walisema is better hiyo wound heal and then waende hiyo ingine.
Okay. Okay. Wataka kufanya nini ukifanikiwa, Mungu akiwezesha kwamba wataka kufanya nini ukimaliza mambo na masomo, na najua kwamba labda Mungu atakujalia ufike hata university. What do you want to do?
Okay. Nilikuwa hata wa sasa ninatamani sana niwe mwalimu wa secondary, nifundishe biology.
Mm. Mhm. Mhm.
Lakini kwa sasa shida zenye nimepitia tangu nipate ajali,
Mhm. Mm.
I've got an experience yenye inanipatia moyo, ni change my mind, nitamani kukuwa daktari, nisaidie hata wagonjwa wengine.
Mhm. Mhm.
Nayo ndio kitu imestick into my mind hadi kwa sasa.
Mhm.
Hata daktari wengi huwa wanani advise, ambia Florence, you can do this and that.
Okay.
It's good you be this and this. Sasa mi mwenyewe kwa sasa naweza sema natamani niwe daktari.
Mhm.
Hata kama niliimbia hiyo ualimu hadi dakika ya mwisho. Kwa sasa nikipona natamani niwe daktari. Niko na moyo sana wa kutibu wagonjwa wenzangu, kwa sababu naonanga pia wengine huko ndani. Nahurumia wagonjwa wengine sana tangu nipate ajali.
Mm.
Nimekuwa na huruma wa juu. Naomba tu Mungu anisaidie nipone, nitimize hizo ndoto.
Okay. Okay. It shall be well. Shall be well kwa sababu kile ambacho umeomba na Mungu ana sababu, kwa sababu ungekufa wajua.
Thank you. Kweli.
Ungekufa kabisa siku ile, lakini Kuna sababu Mwenyezi Mungu akakupa nafasi nyingine ya kuishi so that maybe uone utukufu wake na uje kusaidia mtu mahali.
Kweli.
Yeah. Basi mtazamaji wangu mpendwa, nashukuru sana kwa kutupa muda wako kututazama, kwamba ni story ambayo it is so emotional but tumeimaliza vizuri, na nataka niwashukuru sana kwa kuchukua muda wenu kututazama. Wende kama mko na pesa ama hamna, sababu pesa inakosanga, kwa sababu ndio maana tunaitafuta kila siku. Hamna mtu ambaye ako na pesa ambaye ameweka mahali magunia akatoa akatumia mtu. Pesa tuitafuta kila siku, lakini tuitafuta pesa hii kupunguza matatizo yale ambayo tunayo, tupate kukula, tupate kumaliza mambo ambayo tunayo tukiwa wagonjwa, tupunguze tu. So najua kwamba hakuna mtu ambaye ana pesa ambaye ameiweka mahali akiomba tume, lakini ni kujinyima. Wakasema kwamba kutoa ni moyo. Si wengi ambao wanafunguka wanatoa, uende ukaona story kama hii na bado isikushtue yani. Lakini najua kwamba kutoa ni moyo, na kuna yule ambaye ataguzwa na apate kuchukua hatua ya kutoa ili kusaidia dada huyu ambaye ana ndoto nzuri na ana ombi ambalo angependa Mwenyezi Mungu apate kumtimishia ili apate kutimiza ndoto yake ya kuwa sawa na pia ya kuachieve kila ambacho anataka kuachieve akishamalizana na mambo ya magonjwa haya. Sasa mie nakusihi upate kutusaidia sasa yale mambo matatu, utupe advice, utupe pesa na pia utusaidie na maombi. Ikiwa kwamba utafanya hayo moja hapo, utakuwa umetusaidia sana ili tupate kuona kwamba hali hii imekuwa shwari. Wakati mwingi twayachukulia mambo msaha tu, yani unakuta uko sawa, kuna afya yako, kuna gari nzuri, lakini pia kujua kwamba kuna yule ambaye amelipia gharama. Yani vyote vile ambavyo navyo nakwambia kuna yule ambaye amelipia gharama. Sasa ukiwa katika hali hiyo, mshukuru Mungu, na ukiwaona wenzako ambao wana changamoto kama hizi, wasaidie, kwa sababu Mungu yeye alikufa kwa sababu yetu, na akaaja jambo moja akienda akisema kwamba what I need from you ni upendo. Love is everything, everything. So ninaposunguka mimi kila mahali, sisunguki kwa watu ambao ni wa ukoo wangu, lakini nasunguka kwa wale ambao ninaona kwamba huyu ana tatizo na labda hiki na hiki kikifanywa huenda akapata msaada. Ndio hivyo huwa nafanya. So sipagui kusema kwamba naenda mahali fulani, mahali ambapo ni watu wa kwangu, hapana. Nikitoka naeka gari mafuta, nikipata nafanya shughuli, nisipopata nasema nitapata, niweke gari mafuta niende mahali mtu akasaidika mahali. So nilikuwa nayo ndoto na najua kwamba Mwenyezi Mungu ataenda kuwasaidia wengi na amesaidia wengi, na tukishirikiana na nyinyi huenda tu yakayapunguza matatizo yale ambayo yatuzunguka kila siku. Najua siku moja ulikuwa na matatizo, Mungu akakusaidia, akakuconnect, ukapata kazi na hali yako sio ile ambayo ya kwanza. Na hivyo hivyo tusipomsaidia mtu mahali, itakuwa kwamba kusaidiwa kwetu hakuna faida. Sitaki kuongea mengi, nataka niongee na mama mzazi ambaye aliamua tu kuacha kibarua chake kidogo ili kuangalia hali ya mwanawe ambaye nasema kwamba ni amemshughulikia kweli mtoto. Ukiangalia huu mguu hata wewe najua kwamba umeshangaa, lakini Mwenyezi Mungu amefanya maajabu. Ako sawa, nasema mtoto ako sawa, hata kama daktari wasema kwamba akatwe mguu, si hatujui, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anajua. Moja kwa moja aje niongee na mama na tutaongea machache, alafu kwa hiyo hiyo namba ya mama tutaweza kutuma msaada wetu ule ambao Mwenyezi Mungu atatuwezesha na kufunguka moyo tupate kutuma kwenye nambari ya simu ile ambayo itaenda kutolewa. Sema mama, uko salama?
Niko salama.
Kwanza nakupongeza sana kwamba umefika mtoto karibu sana mpaka hali yake ya mguu Siwezi nikasema ni mbaya kwa sasa kwa sababu kule ambako ametoka ni mbali. Ya, kuna mengi ambayo mwana ameongea pale mwanzo na hatutaki kuyarudia, lakini nataka kuuzia ama kuulizia ile ripoti ya mwisho ambayo daktari aliweza kutoa ilikuwa jani, mpaka tuseme kwamba ni tatizo lile ambalo tuko nalo mkononi kwa sasa. Tuyaache hayo ya nyuma mengi kwa sababu story ameielezea, lakini let us look what's on our hands, something which is at the hand by now, tuone kama tutaweza kuishughulikia.
Ile ripoti yenye ilitoka juzi.
Hebu kidogo. Aye. Hata haki. Tuko nalo sasa hivi linahitaji pesa kwa sababu mwana amesema kwamba mguu atakikana kufanyiwa amputation, lakini si maombi yetu, na pia kuna hiyo chuma ambayo yamsumbua ndani. Nini ambacho sasa hivi tuseme kwamba mtu akituma pesa tuseme kesho, kesho kutwa kitaweza kushughulikiwa kwa sasa? Na usisahau kwamba mwanzo amesema kwamba kuna deni ya 350,000 labda na tano. Yeah.
Juzi hivi hiyo deni kwa Kijabe walikuwa wakiniambia nilipe at least ndio wamalizie huyu mtoto matibabu. So nikaona kwa sababu makanisa huwa inanisaidia hiyo pesa, wakinisaidia na wapelekea huko zingine sana sana kama hizi chuma za nje huwa mtu unalipa cash. Sasa za hii siwezi sema amewekewa chuma hizi za nje karibu mara 6 hivi, hizo chuma nikinunua saa ingine nakopa pesa. Nazunguka makanisa wanatusaidia. Sasa hiyo ya 355 nikaambia Kijabe, naona tu mtoto akimaliziwa matibabu bado nitaanza kwa marafiki ndio wanisaidie ama nirudi kazi. Kwa sababu marafiki wengi makanisa wengine wamekufa moyo, mbona tunasaidia huyu msichana haponi. Sasa ukirudi kwa mtu wengine wanakuambia fuata insurance kwa sababu hiyo miaka ni mingi. Sasa imekuwa sasa sina mahali pa kwenda kwa sababu narudia kanisa hata mara 2 mara 3.
So tuseme msaada mwingi umekuwa ukitoka kanisani.
Makanisa.
Mpaka wengine wamekufa moyo yani. Oh, umekuwa ukipita na proforma. Okay.
Hakuna shule yenye haijui mtoto, shule zote
umepita zote. Okay.
Makanisa za Kisii, Nyamira zote. Sasa imefika juzi hivi tena nikaanza sasa kwa kina mama kwa sababu nimemaliza hapa nikasema huyu mtoto apone, na nilikuwa na moyo hata kama amekuwa kiwete. At least waliniambia Kijabe mguu imekuwa fupi, lakini akipimiwa ile kiatu mguu ilingane itakuwa sawa. Sasa kuna mahali walikata mifupa. Nilikuwa nikiangalia wanasema itamea itamea. Sasa hiyo space yenye iko saa hii mahali mfupa ijazikana, ukiangalia x-ray si kubwa vile wakati walikata. Wakati walikata
so tuseme as days are going by inaendelea kushikana.
Lakini bado kuna space.
Bado kuna gap
kama 0.8 walisema, lakini iko.
Okay.
So wakasema hii gap wanaona ni kubwa na huyu mtoto amefanyiwa operation sana na ameenda x-ray sana.
Okay.
Sasa saa ingine wanarudia mara mbili kwa Pale pale.
pale pale yani.
Hii mguu wote wamesurround na operation.
Okay.
Sasa wakafika juzi ndio wakaniambia kama una hiyo 355, hata nilipigiwa simu nikiwa hapa Kisii. Ati ukujie title deed ama iendelee kuongeza interest. Nikawauliza sasa nitachukua title na huyu mtoto bado hajapona. Na niko tu peke yangu. Sasa hapo ndio nikaanza kuona Kijabe wameanza kurudi chini kwa matibabu ya huyu kwa sababu kuna kadi, Kuna kadi ya rafiki alitusaidia ya CIC card insurance.
pesa.
Kijabe kamaliza ikaisha. Pia na CHF yangu. Sasa hiyo vitu mbili nilikuwa natumia imechukua karibu milioni 5. Hiyo ni Kijabe peke yake.
5 million?
Na ndio niende Kijabe nilikuwa nimezunguka hospitali 8. Sasa Kijabe ni ya 9. Sasa nikaangalia saa hii nikienda hospitali ya 10 bado niko na deni huko. Sasa ndio kuenda kupeleka huyu mtoto kliniki peke yake mpaka nikomboe gari. Hiyo ni 10,000. Ndio arudi tena namna hiyo. Aya kliniki pia anavaa aoze hiyo mguu kila siku. Alafu kuna madawa anatumia. Saa ingine naenda kanisani nasaidiwa nanunulia madawa, saa ingine nakosa hiyo dawa kabisa. Siambii mtu lakini naachia Mungu. Ile kitu imenisaidia maisha yangu ni ile nguvu Mungu amenipea, yani ninavumilia tu, Ninatumaini.
yani hujachoka.
Yani niko na huku yeye na wanaita aje, yani ninaamini kabisa.
Okay.
Chochote ile napitia. Hata kuna nini nilikuja nikajitosaniza kama Ayubu kwa sababu ile shida nimepitia si ya kawaida.
Si ya kawaida.
It's extraordinary.
Kazi. Kwa sababu mwenye anafuata huyu ako form 2. Mwingine ako class 8, mwingine ako mdogo sasa ndiye ako 5. Hawa watoto wamesumbuka, lakini sasa nilipata mtu anti yangu anafundisha huko Yugis.
Watoto hao wanatoshana vipi?
Mwenye anafuata huyu ako form 2, angefanya mdogo ako 5.
Form 2. Na hao wengine wadogo wanatoshanaje? 5.
Mdogo ako 5.
5 na
6 na 8 na huyu form 3 na form 2 na huyu.
okay.
Nilikuwa nafuata fuatana hivi. Yaani kutafuta kijana kwa sababu ni hiyo fitina ya.
Unaweza peana mmoja?
Hata kwangu wameniomba hiyo watoto, sioni kama ile shida.
Haya. Ni sawa, ni sawa, mtu unapenda tu kufe na wanao hata kama kuna matatizo, si vibaya. Damu nzito kuliko maji. Sasa hatuseme kwamba mtazamaji ambaye anatutazama pale ameona, sio kwamba hajaona, ameona na amesikiza. Tuseme kiwango cha pesa ambacho kinatakikana for now ni how much, kwa sababu shaongea na msichana, yeye ameongea mawazo yake, lakini kama wewe mzazi, pesa ambayo itaweza kuwasaidia kwa sasa ni kiwango cha pesa gani?
Pesa ni nyingi kwa sababu nimeongea na madaktari wa Tenwek na wa Kijabe. Nikaona kama wamesimamia hiyo nini kukata mguu. Nilikuwa nawaza tena nimpeleke Nairobi Hospital.
Okay.
Sasa Nairobi Hospital kuna madam tulikuwa tunafanya na yeye, kaniambia pia kijana yake nini mifupa ikaiza kabisa. Kuna daktari huko Nairobi Hospital anajaribu kusona hiyo mifupa. Sasa kwa saa hii ile hesabu napiga ni bado nijaribu hospitali ya 10 Nairobi Hospital. Sasa hiyo ndio nilikuwa nimetengeneza.
Approximately akakwambia ni pesa ngapi?
Aliniambia huko kuona daktari kwanza ni 4000, lakini akaniambia kwa sababu sina kadi, sina chochote, mpaka niweke kama 400,000 kwa mkono, 500,000, sababu
400. Okay. So approximately vile msichana amesema kwamba half a million, lakini haijamaliza matatizo.
ukiacha madeni kwanza, ukiacha deni ya Kijabe hiyo 355 ni kama 5, ndio hiyo daktari atuambie ni nini, kwa sababu sijakufa moyo ati msichana akatwe mguu, sijafikia.
Okay. So you have to have 400K. Ni sawa. Naona una imani huko ingine nobwata nogosemeria. Now, kuna wale ambao watutazama kwa sasa, kwa sababu tumekuja hewani kuleta mambo kama haya, kwa sababu kote umesunguka, lakini kwenye mtandao bado hujasunguka, ndio umeingia kwa mara ya kwanza kabisa. Najua kwamba utapata wale ambao ni ndugu na kaka ambao wataweza kukusaidia, lakini kile ambacho kwa sasa unataka kuwaambia ni nini? Sasa ukisema kwamba ataka msaada toka kwao, nini ambacho utawaambia ama utaambia mtazamaji ambaye anatutazama kwa sasa?
Kwa sasa huyu mtoto halali, anawaza sana kwa sababu hiyo jambo alisikia ya kukata mguu na hiyo chuma iko ndani inamuwara kwa sababu ya hii space. Sasa naambia mtazamaji, yani ingekuwa mtoto angekuwa hospitali saa hii angeendelea na matibabu, mimi kwangu pia ingekuwa rahisi.
Yeah.
Kwa sababu saa hii vile ako hapa ni kulia tu, na mguu inauma usiku yote halali.
Okay.
Ukiniuliza sasa nitakatwa hii mguu. Sasa mimi pia siwezi kumwambia sababu sijui. Vile umesema ni Mungu tunaachia mengine.
Yeah, kweli. So ungependa kwamba watazamaji wapate kukusaidia kule ambako wataweza. Okay. Una simu?
Wanisaidie kama niko na simu.
So 7
Wanisaidie pesa, wanisaidie maombi.
kila kitu yani.
Sana sana maombi inaweza gusa mtu afanye hata jambo yenye binadamu hawezi jua.
Kweli.
So maombi kwanza na wanisaidie kifedha kwa sababu maombi ndio imetufikisha hivi.
Okay.
Na tunatumaini kwamba wale marafiki wametusaidia hapa nyuma tutapata wazuri tena zaidi kuliko hawa wa nyuma na watusukume kwa hii safari.
Okay.
Kwa sababu ni umbali tumetoka ni Mungu.
Asante. Sasa hujatupa namba ya simu.
Namba yangu ya simu ni 07 68 75 72 07.
So 7 68 75 72 07 ndo namba yako ya simu na majina ya M-Pesa.
Naleta Janet Moraa, ingawa Ochieng iko mbele, hiyo ni ya hiyo Chaduong, lakini bado niko na hii ID.
Janet Moraa.
Sasa inaleta Janet Moraa Ochieng.
Okay. Janet Moraa Ochieng. Mzee alikuwa Jaduong.
Alikuwa half caste ya Mjaluo na Mkisii hapo Miruka, mpaka ya Wakisii na Wajaluo.
Okay. Sasa hivi hamko pamoja?
Siwezi sema kwa sababu sasa tulikuwa pamoja hapo nyuma, hali hii ya huyu mtoto, hata yeye alisema msichana akatwe mguu, hawezi nyang'anywa shamba kwa sababu ya mtoto msichana.
Okay.
Hiyo pia ikafanya arudi nyuma kabisa. Sasa kwa saa hii ni siwezi sema tuko pamoja, hakuna chenye anasaidia hata mtoto.
Hamko pamoja, hakuna.
Niliudhika akisema huyu msichana akatwe mguu, na mimi mwenyewe sijachoka kwa hii umbali. Sasa yeye akasema hata mtoto ampigie, anamwambia mimi nilichoka na nyinyi, Uende ukate mguu. Sasa.